Na kuangusha, na kuangusha kwa jina la Yesu. Leo na kuangusha kwa jina la Yesu. Kila tabia, kila tabia unayenizuia kwenye eneo la kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, leo na kuangusha kwa jina la Yesu. Naamrisha kila tabia unayenizuia kwenye uchumi, leo na kuangusha kwa jina la Yesu. Kila tabia unayenizuia kwenye wito nilionao, leo na kuangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka kwa dakika chache uombe ukishindana kila tabia, kila tabia ambayo inakuzuia, kila tabia ambayo adui ameinua ili kuchelewesha, ili kuzuia. Leo tunaiamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakabadabasananama yantaradabasakata rekandarababasaya ikadabadabadabadaba Zataranama, Yataradaba, Yekandaranama, Ikataradabasaya, Yekandaradabasanama, Yantaradabababa, Yekasandarabosa, Lekoriandarabasaya, Ikaparabarabara, Yandakasanama. Iamrishe kila tabia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila tabia kwa jina lako ninakuamrisha achia maisha yangu. Kila tabia kwa jina lako ninakuamrisha achia maisha yangu. Kayana masanda rekada baraba ekataradaba asana mantaraba ikaparadabadaba asanda katanama rekadababa sata. We tabia unayesafiri, unayezalisha mikwamo kwenye maisha, we tabia unayenivizia, unayetoka kwenye ukoo, unayetoka kwenye familia, leo nakupindua. Pinduka, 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 pinduka kwa jina la Yesu, pinduka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia, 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 achia. Tabia unayezuia mwenendo wa maisha yangu, nakupindua leo, nakupindua leo, nakupindua leo. Ikabadabasanama yantadababasata yekandaradabababa akayana masanda. Uliyekaa kwenye vinasaba leo nakuamrisha achia, leo nakuamrisha achia. Tabia uliyekaa kwenye vinasaba leo nakuamrisha achia, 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 achia. Rakata, rakatwa, asaparia, rekadabababa, yantadabadaba, rikana masanda nama, yandakaparadaba, rekadabasaya, ekatalabosa, yekasoparada, rekaparadabosa, asetetete, rakatatapa, yakatapapa, rakatapapa, rakatapapa. Kila tabia uliyetoka upande wa baba wa familia yangu, uliyetoka upande wa mama wa familia yangu, asayata lekatalaba eratataya eratataya, nakupindua, nakupindua. Uliyetoka upande wa baba, uliyetoka upande wa mama ili kunizuia, nakupindua. Apinduka kwa jina la Yesu, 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 apinduka kwa jina la Yesu. Nakung'oa, nakung'oa, nakung'oa. Achia, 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 achia. We tabia unizingae, nakung'oa ng'oka, nakung'oa ng'oka, nakung'oa ng'oka, nakung'oa ng'oka. Achia maisha yangu, achia wito wangu, achia uchumi wangu, achia huduma yangu, achia kwa damu ya Yesu, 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 achia kwa damu ya Yesu. Every pattern from my family, I command you, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo kwa damu ya Yesu. Radabasanama akayana masata rekadabasanama yantadabaraba erapasanda yekoriantadaba erapasaya. Ita moto, ita moto, ita moto. Hakuna tabia zinahitaji makaa ya moto. Ita moto, ita moto, ita moto, moto kwa jina la Yesu. Kwenye macho yangu moto, Kwenye mwili wangu moto, kwenye mikono moto, kwenye miguu moto. Ayandosa rekarababasaya erapasanamanda rantadababasaka yakandaradaba yantana mamasaya yekoriandarababa ayakaparababa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila tabia unayenizuia, kila tabia unayeniwekea mipaka, leo nakuamrisha, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, leo ninaangusha zile tabia za miaka mingi. Leo naangusha, leo naangusha, leo naangusha, leo naangusha. Niachie, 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 niachie. Enyi tabia mnaofuatilia watu wenye vitu vikubwa, leo nawaangusha. Niachie kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, kila tabia unayefuatilia watu wenye vitu vikubwa niachilie katika jina la Yesu. Sema tena, niachilie katika jina la Yesu. Njoo kae kwa dakika chache. Njoo kae kwa dakika chache. Tutajifunza kidogo alafu tutaomba kule mwishoni. Na naamini jambo hili litakupa mtazamo mpana hasa kuhusiana na namna ya kudili na tabia na dhambi. Leo tunajifunza namna ya kushinda. Hebu sema namna ya kushinda. Sema tena namna ya kushinda dhambi. Na nikisema namna ya kushinda, maana yake ni njia. Kuna njia au kuna kitu ambacho kikijua na ukakifanyia kazi unaweza ukashinda dhambi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Mwanzo sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Baadaye nitakusomea andiko fulani kwa tafsiri nyingine za Biblia ni kuonyesha ukweli kuhusu dhambi. Na maandiko haya nataka niyasome ni ya kusaidia uielewe dhambi na kusaidia uweze kuishinda dhambi. Anasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Hebu sema nimepata. Sema tena nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Sema tena nimepata mtoto mwanamume. Maana yake ukisema umepata mtoto mwanamume kutoka kwa Bwana, alichokuwa anakisema Hawa ni kwamba mtoto huyu amempata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tafsiri nyingine ni kwamba maana yake Kaini ni mtoto kutoka kwa Bwana, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ana wito fulani wa kimungu, ana agenda fulani ya kimungu ambayo ameibeba, na ndio maana mama yake akamuita nani? Kaini. Kwa hiyo hata jina Kaini sio jina baya. Leo mtu anaweza kaogopa kumuita mtoto wake Kaini, lakini Kaini sio jina baya. Kaini mama yake anasema alimuita hivyo akasema nimepata mtoto mwanamume kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Maana yake Kaini inaashiria tu kwamba ni jina jema ya kwamba nimempata kutoka kwa Bwana. Nimempata kutoka kwa Bwana. Mstari wa pili, mstari wa pili, mstari wa pili. Alafu mstari wa pili anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Anasema Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Unajua yapo mafundisho mengi ambayo yanafundisha kuhusu Kaini. Anasema Kaini aliilima ardhi ambayo ilikuwa imelaaniwa, na ndio maana haya yote alimpata akaishia alipoishia. Lakini nataka nikueleze moja ya sifa nzuri ambayo Mungu amejiita. Mungu amejiita mkulima. Unajua kwenye Yohana 15 anasema, Yesu anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ni nani? Mkulima. Maana yake hii ni tabia, hii Kaini hii tabia kutoka kwa Bwana alikuja nayo ni mkulima. Hata tabia ya kwanza ambayo Mungu anamfundisha baba yake, yani Kaini alibeba kitu kutoka kwa baba yake. Huo ukulima ulikuwa ni wa baba yake Adamu. Adamu aliwekwa kwanza kwenye bustani. Wito wake wa kwanza ni kuwekwa kwenye bustani ailime na kuitunza. Kwa hiyo alibeba wito kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo akikuwa kitu kibaya, akikuwa kitu kibaya.
Anasema Abili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima wa ardhi. Mstari wa 3. Anasema mstari wa 3. Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari ule wa 4 anasema Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake. Mstari wa 5 anasema, mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Sasa wengine wanaweza kukwambia sikatai, wengine wanaweza kusema Kaini alileta sadaka kutoka kwenye ardhi ambayo imelaaniwa. Ila nikuulize, au kondoo alikuwa anakula nini? Maana alikuwa anakula majani kutoka kwenye ardhi. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ukiniambia kwamba alileta mazao kwenye ardhi iliyokataliwa ndio maana sadaka yake ikakataliwa. Je, basi yeye Kaini sasa yeye kwa nini akataliwe yeye sasa? Basi ingekataliwa sadaka, lakini yeye afanyeje? Akubaliwe. Maana yake shida hapa, shida haikuwa sadaka imetoka wapi. Shida ilikuwa ni sadaka gani na umefanya kwa ubora kiasi gani. Anasema Kaini akakubaliwa. Kwa sababu gani Kaini alikubaliwa? Maelezo yanajieleza. Mungu ameweka maelezo kwenye sadaka ya Kaini ambayo inaonekana kwenye sadaka ya Abili ambayo kwenye sadaka ya Kaini haikuwepo. Anasema, rudi mstari wa 4. Anasema Kaini alileta sehemu ya kwanza katika wazao wake. Maana yake huyu ni wa kwanza kugundua kuhusu malimbuko. Wewe ndo unasema imeandikwa wapi kwenye Biblia mpaka uone Kaini alisoma wapi mpaka akaanza kutoa malimbuko. Ndio ujue sadaka ni kitu cha kiufunuo, ni kitu cha kiungu, kinahitaji ufahamu wa kiungu. Ukisema tubishane hapa, hata nikikupa maandiko, kuna maandiko mengine utapata ya kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikuulize, Kaini alisoma wapi akaona habari ya malimbuko? Kwa sababu hata huko nyuma hatujai kuonyeshwa baba yake akitoa sadaka. Hatujai kuonyeshwa. Ni ufunuo mtoto ameupata. Sasa ukiniambia tuendelee sasa. Anasema sehemu zilizonona na sehemu zilizonona za wanyama. Hiyo sehemu zilizonona ni dhabihu. Dhabihu, anatoa dhabihu sehemu zilizonona. Unakata sehemu zile ambazo zina steki nzuri, anakata analeta. Imagine mtu wa hivi. Halafu ndugu yake alichokifanya, yeye alikusanya kusanya kahawa zake, kusanya kusanya kahawa pale na mahindi kidogo, akaja akatoa sadaka. Twende mstari unaofuata, mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Hasira. Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Yaani Mungu alikuwaga ana muda. Sasa hivi hata Mungu anaweza asije kukuambia hivi. Mungu alikuwa na muda kwa sababu sijui alikuwa wachache pia. Kwa hiyo anakuja anaweza hadi akapata muda wa kumchunguza Kaini, akaangalia Kaini leo uso wake umekunjamana, hii sio kawaida hii. Kuna kitu hakipo sawa. Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, Mungu alikuwa ameshaona kitu ndani ya Kaini. Kwa inawezekana shida ya Kaini, Kaini alikuwa anatoa pia kwa mashindano. Inawezekana Kaini alikuwa anatoa kwa mashindano. Alikuwa hatoi kwa ufunuo, anatoa kwa mashindano. Sadaka unayotoa kwa mashindano na sio kwa ufunuo haiwezi kuyabadilisha maisha. Sadaka itakayokupa kibali ni sadaka unaitoa kwa ufunuo, by revelation, sio kwa mashindano. Kwamba kwa sababu yeye ametoa shamba, acha na mimi nitoe shamba. Unajua haya mashindano ndo ambayo yalimpoteza kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, ndo ambayo yalimpoteza mtu na mke wake baada ya kusikia wengine wanatoa sadaka na wao wakahisi ni mashindano, wakasema na sisi kuna kiwanja kipo tutakitoa. Na walipoona bei ya kiwanja imepatikana hela kubwa kuliko hela waliokuwa wameahidi, wakaleta kiasi fulani, wakabania kiasi kingine. Mashindano. Mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi kwa mashindano, tunafanya kwa ufunuo. Hata huduma na utumishi hatufanyi kwa mashindano, tunafanya kwa ufunuo. Kinacholeta matokeo ni ufunuo, sio mashindano. Mwambie jirani yako, kinacholeta matokeo ni ufunuo, sio mashindano. Kwa hiyo namna nzuri ya kushindana na Abili kwenye kutoa ni kushindana naye kwa ufunuo. Wewe pata ufunuo wako. Pata basi hata ufunuo. Basi itakiwa Kaini aje hata na ufunuo wa kutoa zaka, kwamba mimi natoa sehemu ya 10. Haitakiwa aje hata basi na ufunuo wa namna nyingine ya sadaka ambayo ilikuwa inawezekana kutoa, atoe yote. Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maana yake shida sio sadaka yake, shida ni ya kutenda vyema kwenye kutoa. Kuna sadaka unaweza ukatoa na usipate kibali, na umetoa na Mungu arudishi. Yaani umeweka kwenye kapu la sadaka kabisa hapo, umetoa ile 100,000 yako pwa. Siseme 100,000 sio sadaka, ni sadaka. Lakini pia Mungu anaangalia mtoaji na moyo wake pia. Kabla Mungu hajapokea sadaka yako, anapokea kwanza moyo wako. Kama moyo wako uko kimashindano, sadaka yako Mungu hataipokea pia.
Ila haitakurudia. Mimi hapa mimi na mhasibu baadaye tutazihesabu na tutaziingiza kwenye kazi ya Bwana. Zitanunulia speaker, zitafanyia chochote kinachoweza kufanyia, lakini inakuwa imeenda hivyo. Ila Mungu hajapokea. Mungu hajapokea. Na kwa tafsiri ni kwamba usihangaike sana na kuangalia unachotumbukiza kwenye kapu. Hangaika sana kuangalia sadaka ambayo itakupa kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana hili jambo likampeleka. Anasema kama ukitenda vyema utapata kibali. Anasema usipotenda vyema dhambi iko. Alafu anasemaje? Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Mwambie jirani yako inakutamani wewe. Mwambie vizuri, inakutamani wewe. Anasema nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mimi huu mstari unauchukua kutokea hapo. Nataka niongee kuhusu dhambi, mambo ya kufahamu kuhusu dhambi. Naomba niwekee kwa tafsiri ya Kiingereza hapo. Tafsiri ya Kiingereza niwekee ESV au NLT au tafsiri nyingine yote ya Kiingereza. Nikusomee ile andiko kwa Kiingereza, utaona vitu vya ajabu sana hapo anavyoongea kuhusu dhambi. Huu mstari wa 7. Huu mstari wa 7. New Living Translation au tafsiri nyingine yote, The Passion Amplified, ESV. Anasema if you do well will you not be accepted? Maana yake moja ya njia ya kupata kibali ni kufanya vizuri. Fanya vizuri. Kila anayefanya vizuri anapata kibali. Hauzuiliki. Yaani uwe umeokoka hujaokoka, ukifanya vizuri unapata kibali. Hii ni kanuni ambayo ni general. Anasema and if you do not do well, sin is crouching at the door. Maana yake yani dhambi hii inatambaa, inatambaa, inakuja, inanyata, inatembea, inakujia, ipo katika mlango. Yaani sasa hivi inakuvizia, inanyata, inakuvizia kwenye mlango. Alafu anasema it desire, anasema its desire is contrary to you. Maana yake shauku ya hiyo dhambi, yani dhambi ni kitu kabisa ambacho kina shauku. Shauku ya hiyo dhambi iko kinyume chako. Anasema but you must rule over it. Maana yake dhambi ni kitu ambacho unaweza ukakiongoza, ukakitawala, ukakidhibiti, kwa tafsiri nzuri, ukakidhibiti. Niwekee tafsiri nyingine, New Living Labor Translation. Ni kitu ambacho unaweza ukakidhibiti. New Living Translation anasema you will be accepted if you do what is right. Anasema but if you refuse to do what is right, then watch out, watch out, kuwa makini. Sin is crouching at the door. Hivyo hivyo inakuja. Anasema eager to control you. Maana shauku ya kila dhambi ni kukucontrol wewe, ni kukudhibiti wewe, ni kukuendesha wewe. Umeona tabia hiyo dhambi eh? Eager to control you. Dhambi ina shauku, inatamani kukucontrol wewe, kukuendesha, kukudhibiti. Alafu anasemaje? But you must subdue it and be its master. Maana yake lazima unapaswa kuishinda na wewe uwe ndio bwana juu ya hiyo. Yaani wewe ndio uwe unaidhibiti na isikudhibiti. Sema kwa jina la Yesu, napokea nguvu ya kudhibiti kila tamaa, kila tabia na kila dhambi kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, napokea nguvu ya kuidhibiti kila tamaa na kila tabia ambayo ni dhambi katika jina la Yesu. Kwa hiyo dhambi waga ipo tu. Haya, sasa mambo ya kufahamu kutoka kwenye hilo andiko, kuna mambo kama 7 nataka uyajue kutoka kwenye hilo andiko. Jambo la kwanza, kwa Kiswahili pale alisema usipotenda vyema dhambi iko. Nataka ujue jambo la kwanza kufahamu kutoka hapo ni kwamba dhambi iko. Dhambi iko au ipo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba dhambi ipo. Kuokoka akukanushi dhambi haipo. Yesu kukufia msalabani akukanushi kwamba dhambi haipo. Dhambi ipo. Yaani hata wewe umeokoka, dhambi ipo. Sio ipo kwako sasa, ila namaanisha ipo, ipo around, ipo somewhere, ina hang hang, iko, ipo, ipo, ipo. Na kusema dhambi ipo, nataka usijaribu kuishi kama vile dhambi haipo. Yaani usijaribu kuishi kama vile dhambi haipo. Hata kama umeokoka usijaribu kuishi kama vile dhambi haipo. Ipo. Sasa nikisema dhambi iko, kuna mambo kama matatu nataka ujue. Cha kwanza, ili uweze kuidhibiti dhambi lazima ujue kwamba ipo. Ili uweze kuidhibiti dhambi lazima ujue kwamba ipo. Ili uweze kuishinda dhambi lazima ujue kwamba ipo. Usijaribu kuishi kama vile haipo. Usijaribu kuipuuzia. Usijaribu kuipuuzia. Usijaribu kuishi kama vile yani wewe umeshafika mbinguni sasa, baada ya kuokolewa na Yesu umeshafika mbinguni sasa. Ipo.
Na ukishajua ipo ndo utaanza kuwa serious. Utachukua hatua sahihi ili uweze kushindana nayo na kuishinda. Huwezi ukashinda kitu usichokitambua. Huwezi ukashinda kitu usichokitambua. Ipo. Na hata ujio wa Yesu duniani ni ujio ambao unathibitisha dhambi ipo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, nianze kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Waraka wa kwanza sura wa Yohana sura ile ya 3, ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Dhambi ipo. Anasema hivi, tazameni pendo la namna gani alitupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, kwa sababu ulimwengu haututambui kwa kuwa yeye haukumtambua yeye. Twende mstari unaofuata. Mstari wa pili. Haya, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Twende mstari wa 3. Nataka kitu kuanzia mstari wa 3. Hii hapa mstari wa 3 anasema, na kila mstari wa 3, mstari wa 3 kwanza. Na kila mwenye matumaini haya ya kwamba Mungu yupo na yeye ni mwana wa Mungu, anasema na kwamba Yesu atarudi, huwa anajitakasa ili awe mtakatifu kama baba yake alivyo mtakatifu. Alafu mstari wa 4 anasema, mstari wa 4 anasema kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Uasi ni zao la kukosa utii. Maanake dhambi yote ambayo unaona mtu anaifanya ni zao la kukosa utii. Ni zao la kukosa utii. Uwe unajua uwe haujui, dhambi yote unaifanya ni zao la kukosa utii. Kila Mungu anamuona mtenda dhambi anamuona muasi. Na muasi wa kwanza ni shetani. Maanake mtu huyu na shetani wanafanana. Muasi ni mtu ambaye anainuka ili kupindua mamlaka iliyo kuu. Maana yake ni kwamba Mungu akimwona mtenda dhambi anamuona kama mtu ambaye muda wote anaweza akataka kumpindua, kwa sababu tamaa aliyokuwa nayo shetani ndio hiyo hiyo. Kwa sababu huyu sasa anakuwa ni mtoto wa shetani, ni mtumwa wa shetani, anaweza akatumika muda wote kutaka kumpindua Mungu. Dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na mamlaka iliyo halali na iliyo kuu. Alafu anasemaje? Tena mstari wa 5. Mstari wa 5. Huu ndo nautaka sasa. Anasema nani mnajua ya kwamba yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yesu alidhihirishwa ili kwamba aziondoe dhambi, sio aziondoe duniani, ni aziondoe ndani ya mtu atakayempokea. Kila ambaye utampokea Yesu, Yesu alidhihirishwa, alifunuliwa, alikuja ili aiondoe ndani yako. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo inaweza ikawa imeshakaa ndani ya mtu tayari, lakini kuna dhambi ambayo iko nje, ambayo ina hang inatafuta mtu. Yesu alikuja ili aiondoe ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twende mstari wa 6. Twende mstari wa 6 tuone tena. Anasema kila akae ndani yake atende dhambi. Maana moja ya njia ya kuishinda dhambi ni kukaa ndani ya Yesu. Na unakaa ndani ya Yesu kwa njia gani? Kwa njia ya kukubali kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anasema kila aliyekubali kumpokea Yesu alihamishwa, akatolewa katika nguvu za giza, akaingizwa katika ufalme wa Bwana wa pendo lake. Maana umeingizwa ndani ya Mungu. Ukiingizwa ndani ya Mungu sio rahisi dhambi kukupata. Anasema kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala kumtambua. Kinachofanya watu wanabaki kwenye dhambi, kuna ufahamu fulani unakuwa wameukosa, na huo ufahamu ndio unakufanya hata wewe leo unaweza ukaona waya umeme unapita hapa na usiende kuushika. Na wakati unajua umeme na usiende kuushika kwa sababu unajua nikishika nitapigwa nini? Nikishika nitapiga nini? Nikishika nitapigwa nini? Unaweza kuona nguzo ya umeme pale au labda imeanguka na nyaya zile ziko zina hang hang pale. Unaweza usiende kushika kwa sababu unajua nikishika hapa nitakachokipata ninakijua. Maana yake ni ufahamu, ni kukosa ufahamu ndio kunafanya mtu anarudi kwenye jambo lile lile, kwenye tabia zile zile, kwenye dhambi ile ile. Kuna ufahamu hujawa nao. Tena mstari wa 7. Mstari wa 7 anasemaje? Anasema watoto wadogo mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana yake moja kati ya kazi ya dhambi ni kukumilikisha. Dhambi inammilikisha mtu kwa shetani. Tafsiri nyingine ni kwamba dhambi inampa shetani uhalali wa kukufanya chochote anachojisikia kufanya. Dhambi inampa shetani uhalali wa kuyaendesha maisha yako. Inampa shetani uhalali. Kama ataendesha maisha yako na uchumi wako atauendesha. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba dhambi inamfanya shetani awe bwana juu ya maisha yako. Kwa hiyo huwezi ukaishi bila kuwa na mtawala au bwana juu ya maisha yako. Ni aidha unajitiisha chini ya ubwana wa Yesu au unajitiisha chini ya ubwana wa shetani kwa njia ya dhambi. Anasema kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Alafu anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi ndani ya mtu.
Sio huku nje, huku duniani kazi za shetani bado ziko vile vile, ila ndani ya mtu. Kwa sababu Yesu alikuja ulimwenguni ili kila mtu atakayempokea. Maanake mtu anayempokea ndo kazi za ibilisi zinafanyeje? Zinavunjwa kwake, ila huku duniani zipo vile vile. Twende mstari wa 9 wa mwisho. So mstari wa 9 mwisho. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kuzaliwa na Mungu ndio hiyo. Kuzaliwa na Mungu ni kwamba unaingizwa ndani ya Mungu. Anasema kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Uzao wake wakaa ndani yake. Unajua tofauti ya kuzaliwa kimwili na kuzaliwa kiroho iko hapa. Unapozaliwa kimwili ni unatoka nje ya tumbo la mama yako. Ila unapozaliwa kiroho ni unatoka nje kwenye dunia, unaingizwa ndani ya tumbo la Mungu. Maana yake kuzaliwa na Mungu ni kuingizwa ndani ya Mungu. Kuzaliwa na mama yako ni kutoka nje ya tumbo. Kuzaliwa na Mungu ni kuingizwa ndani ya Mungu. Ndio maana hapa anasema kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. You are born of God. You are of God. Little children, you are of God. Nyie ni wa Mungu. Mna tabia, mna DNA za Mungu. Ai. Naomba nikupe mambo matatu hapa. Naomba nikupe mambo matatu hapa. Kuna aina za dhambi. Kuna aina za dhambi. Nimesema dhambi iko, kama ipo, kuna aina za dhambi sasa. Dhambi ya kwanza, aina ya kwanza ya dhambi ni zile dhambi za hadharani, za wazi. Dhambi za wazi. Za wazi. Ambayo unaweza ukaona kabisa baa iko pale, sijui utaona watu wanajiuza pale. Ni dhambi ambayo mtu anaifanya bila kuogopa watu, bila kuogopa vitu, anaifanya waziwazi. Dhambi za wazi. Alafu pia kuna dhambi za sirini. Hizi sasa ndio very strong. Tabia yote ya sirini ina nguvu kuliko ile inaonekana hadharani. Dhambi za sirini. Zaburi 19 mstari wa 12. Zaburi 19 mstari wa 12. Zaburi 19 mstari wa 12. Anasema hivi. Anasema, e Bwana, anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya wapi? Unitakase na mambo ya wapi? Maana yake Daudi katika dhambi ambazo alikuwa, kuna nyingine za sirini zilikuwa zinamuendesha. Za sirini ambazo akiwa peke yake. Dhambi ya sirini ni dhambi ya aina gani? Ni dhambi ambayo hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa wewe. Mwanadamu ana maisha ya aina tatu. Una maisha yanaitwa public life ambayo ni maisha ya wazi au ya hadharani. Una maisha yanaitwa private life ambayo ni maisha ambayo ni watu wachache wanakuwa wanajua. Wale watu ambao wanakaa karibu na wewe au wanakaa nyumbani kwako, aidha mume wako, watoto wako, au ikizidi sana basi watu unaofanya nao kazi ofisini. Private life ni maisha fulani ya siri kidogo. Na wakati mwingine unaweza kuwa hata watu unaofanya nao kazi kule kazini hawayajui hayo maisha. Private life, maisha ambayo ni binafsi. Lakini pia kuna secret life, maisha ya sirini, na hayo ndio yana nguvu. Maisha ya sirini ndio yanayoendesha maisha ya hadharani ya mtu. Anasema unitakase na mambo ya siri. Daudi anatubia mambo ya siri ambayo yalikuwa yanamuendesha. Kama ukimshinda shetani sirini, umemshinda hadharani. Uwanja mzuri wa kumshinda shetani ni sirini. Ukimshinda shetani sirini, hadharani atakuburuza tu. Kabla hujataka kushindana na shetani hadharani, anza naye sirini. Yesu anafuata kwenye Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza, anafuatwa na shetani. Biblia inasema anapelekwa, anapandishwa juu ya mlima. Hapa alikuwa ni yeye pamoja na shetani. Hapa ni yeye pamoja na shetani. Anapelekwa juu ya mlima. Anasema akiwa kule alimshinda ibilisi, na baada ya kumshinda aliporudi alianza kumshinda hadharani. Pepo alianza kutoka. Nguvu za giza zilikuwa zinakuja zinajitisha chini yake. Shetani ambaye hujamshinda sirini anaanza kukuburuza hadharani. Nisome kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 12. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 12. Waefeso sura ya 5 mstari wa 12. Waefeso sura ya 5 mstari wa 12. Nisomee hapa Waefeso sura ya 5 mstari wa 12. Anasemaje? Anasemaje? Soma hapo. Anasema kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu, ni aibu, ni aibu hata kuyanena ni aibu. Kuna wakati mwingine adui anaweza akamburuza mtu kwenye tabia za sirini kiasi kwamba anaogopa hadi kuzisema. Anaogopa hadi kutafuta msaada. Tikisa jirani yako, mwambie mambo ya sirini ni aibu. Dhambi nyingi za sirini ni dhambi za aibu. Ni kitu ambacho hata kikiletwa hadharani ni aibu. Na namna rahisi ya kuzishinda dhambi za sirini ni kuileta hadharani kwa Yesu akusaidia.
Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Afichaye dhambi zake. Nguvu ya dhambi ni siri. Mwambie jirani yako, nguvu ya dhambi ni siri. Yaani kinachofanya dhambi iendelee kuwa na nguvu juu yako ni siri. Siri maana yake ni nini? Unaendelea kuificha. Unaendelea kuificha. Unaendelea kuificha. Unaendelea kuificha. Kadri unavyozidi kuificha, ile dhambi inazidi kuwa na nguvu juu yako. Kadri unavyozidi. Nguvu ya dhambi ni giza, na giza ndiyo siri yenyewe. Kadri unavyozidi kuificha inazidi kuwa na nguvu juu yako. Kadri unavyozidi kuificha inazidi kuwa na nguvu juu yako. Kadri unavyozidi kuificha inazidi kuwa na nguvu juu yako. Unajua kwa nini Yuda alifikia mahali pa kuanguka? Na wakati alikuwa anatembea na Yesu akukubali kuileta dhambi yake ya sirini hadharani apate msaada. Kwa sababu inaonekana hata wanafunzi wenzake walikuwa hawajui, kwa sababu Yesu anasema kati yenu hapa kuna mmoja wenu atanisaliti. Na kumsaliti haikuwa shida, shida ni unatumia njia gani kumsaliti. Ndio uasi wenyewe huo sasa. Tamaa ya fedha ikatumika. Alikuwa ana tamaa ya fedha bado hajaishinda. Ni mwizi wa sadaka, ni mwizi wa sadaka. Yohana 12 mstari wa 5. Yohana 12 mstari wa 5. Yesu anasema kitu kwa habari ya Yuda. Yuda alitoa ushauri fulani. Sadaka imekuja, imetolewa sadaka. Anasema hii sadaka kwa nini tusingeiuza? Tuwape maskini. Ukianza hiyo Yohana sura ya 12 mstari wa 5, utaona kitu Yesu anasema hapa. Ni Yuda anasema mbona mara moja haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini? Mstari wa 6. Yesu anakataa. Naye aliyasema hayo si kwa sababu aliwahurumia maskini, anasema bali kwa kuwa ni mwivi, ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vitu vilivyotiwa humo. Yuda, ni wapi mmewahi kuona Yuda anaenda kuomba msamaha kwa Yesu au Yesu amsaidie ashinde hii dhambi? Yuda mwizi, ameshapiga mpaka mahesabu, na wizi wake ulikuwa ni wa kuchangamka, kwa sababu akiona tu kitu hivi ameshakadiria na bei. Ameona sadaka tu hivi imeletwa, mafuta fulani ya thamani yameletwa tu hivi, ameshakadiria na bei. Kwa nini tusingeuza kwa dinari 300? Kwa hiyo inawezekana wizi wake pia ungeanzia, angepewa, kwa sababu ukisema ikauzwe, ni nani atakayepewa akauze kama sio Yuda? Si ndo mwazini? Kwamba hiki kimetolewa, ndio leo anaweza kusema ile tunafanya mnada, kwamba mtu ametoa kiwanja tufanye mnada. Ni Yuda tu atafanya hiyo kazi. Asipoiba kwenye kuuza, basi ataiba zikiwa zimewekwa kwenye mfuko. Kwa hiyo kuna wakati Yuda anasema tuuze tuwape maskini. Inaonekana maskini wa kwanza alikuwa ni yeye. Na anajipa, sio anapewa, anajipa kwa kujipimia anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unamuibia Yesu na uko naye. Ila uko naye na unamuibia. Dhambi ambayo haujaiweka wazi mbele za Mungu ni dhambi ambayo hautaweza kuishinda. Nisikilize tena, dhambi ambayo haujaiweka wazi mbele za Mungu ni dhambi ambayo hautaweza kuishinda. Na wakati mwingine mbele za Mungu ni mbele za mtu ambaye ni mwaminifu, ana uwezo wa kukusaidia, uiweke wazi kwake akusaidie. Yuda na dhambi yake amekufa nayo, huyu amekufa nayo dhambi yake, hajawahi kuisema. Kumbe kuna wakati unaweza unakuja pia kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anakuangalia tu. Una tabia zako na changamoto zako, Mungu anakuangalia tu. Na hiyo haimaanishi kwamba anajua kabisa wewe ni mwizi, ila Mungu anakuangalia tu. Na Mungu ana kiherehere cha kumsaidia mtu ambaye hajaamua kusaidiwa. Ni mpaka umeamua kusaidiwa ndio utaanza kuona Mungu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka Yesu anaenda anamkuta yule mtu amepooza, ana muda fulani ana miaka kadhaa amekaa pale, anamuuliza ndugu, je, wataka kupona? Unafikiri Yesu alikuwa haoni kama ni mgonjwa? Maana yake ni kwamba Yesu amsaidii mtu ambaye yuko tayari kusaidiwa. Na ili uonyeshe kwamba uko tayari kusaidiwa, lazima uombe msaada. Sema, "Ee Bwana Yesu, nisaidie." Sema, "Ee Bwana Yesu, nisaidie." Sema tena, "Ee Bwana Yesu, nisaidie." Kwa hiyo Yesu kukataa Yuda wasiuze hii sadaka, ukiachana kwamba alisema kwamba mwache ananiweka, si anasema mwache ananiweka tayari kwa ajili ya siku yangu ya maziko. Yesu alikuwa anajua tu hata hii sadaka tukiitoa maskini hawataitumia. Yuda ndo ataishia kuiba. Kwa hiyo bora tu ataishie kwangu nijue kwamba ilitolewa nikaitumia tu. Yuda ataishia kuiba. Bwana asifiwe sana. Mhubiri 12 mstari wa 14. Mhubiri 12 mstari wa 14. Mhubiri 12 mstari wa 14 anazungumza tena kwa habari ya mambo ya siri. Anasema katika siku ile mambo ya sirini na ya hadharani. Anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, kila neno la siri, kila neno la siri, aidha lilikuwa ni jema au baya.
Mungu ataleta nini? Hadharani, hukumuni, ataleta hukumuni. Kwa hiyo kabla Mungu hajakuleta hukumuni, lipeleke hilo jambo mbele za Mungu. Unajua ukiwa una changamoto, mtu wa Mungu, kuwa muwazi mbele za Mungu. Mungu anapenda watu ambao ni wawazi, mtu ambaye yuko very open. Ndio maana alikuwa anampenda Daudi kuliko Sauli. Sauli anakosea, lakini bado hataki hata kuonyesha kwamba amekosea. Kosea uombe msamaha. Sijasema sasa hii ndio uchukulie kama tiketi ya kukosea kila mara, hapana. Lakini ukijua umekosea, Mungu anapenda mtu ambaye yuko wazi. Jimwage mbele za Mungu, jieleze. Eleza mambo yako upate kupewa nini? Yaani unakuja mtu limekosea, alafu linakuja mbele za Mungu, linapiga magoti sasa. Linapiga magoti sasa. Baba wewe wajua hakuna mwema hata mmoja. Wewe acha ujinga bwana. Wewe nenda moja kwa moja mbele za Mungu, Bwana Mungu mimi nimekukosea sehemu moja, mbili, tatu. Eti linakuja, Baba ninajua hakuna mwema hata mmoja. Hakuna mwema hata mmoja. Aliyekwambia hakuna mwema hata mmoja ni nani? Wewe umetumia kipimo gani kusema hakuna mwema hata mmoja? Ha? Baba ninakuja mbele zako. Baba ninajua kama ungehesabu makosa yetu nani angesimama? Baba inawezekana tumekutenda, yani anajumlisha na wengine na hapo yuko peke yake. Inawezekana tumekutenda dhambi, umetenda wewe. Tubu wewe. Anazunguka, anazunguka. Mwambie jirani yako acha kuzunguka zunguka. Na Mungu anakuwa anawaangalia. Yaani kuna mtu anaenda kabisa, anajua Mungu anakuwa anajua huyu ni mwana mpotevu. Na shida yake mwana mpotevu, moja kitu kilimsaidia akapata rehema kwa baba yake. Bila sema alipokuwa kule mbali akasema nitaenda kwa baba yangu nitamwambia baba nimekosa kwako. Kwa nini kosa kwake ni kosa gani alifanya kwa baba yake? Ni siku ile anaondoka alibeba mpaka vitu vya baba yake. Lakini kosa amefanya kwa Mungu, alisema nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Mbele za Mungu nimekosa nini? Alienda kule akatapanya mali kwa uasherati. Kwa hiyo mwana mpotevu alikuwa tayari kutubu, alikuwa anajua kosa lake na alisema. Hakurudi tu akasema baba nimejisikia kurudi. Inawezekana baba niliwahi kukosea. Sio wewe bwana acha kuzunguka zunguka wewe bwana. Geuke jirani yako mwambie acha kuzunguka zunguka. Yaani Mungu mwenyewe unampiga chenga, unampiga chenga, unampiga kanzu, lakini mwisho unamleta pale penye kuomba rehema. Ukijua umekosea, mueleze Mungu waziwazi. Kwa sababu Mungu anajua dhambi yako kabla hujasema. Mueleze Mungu, Bwana Mungu nimekosea eneo hili na hili na hili na ninahitaji hapa Mungu nisaidie, unipe msaada. Kwanza labda unisaidie 1, 2, 3. Isaya ameingia kwenye uwepo wa Mungu. Cha kwanza ambacho Isaya, uwepo wa Mungu unaweza ukawa upo na umeuona na umeona upindo wa Mungu umejaza hekalu. Lakini Mungu kama una issue ya dhambi, Mungu akwambia atakuacha. Ni mpaka wewe umegundua ukasema Mungu, mimi Bwana ni mtu mwenye midomo michafu na ninaketi katikati ya watu wenye midomo nini? Michafu, nisaidie. Ukikubali, ukijua tu hilo, yani ukiwa na huo ufahamu na ukaonyesha kuhitaji msaada, Mungu anakusaidia. Sisemi kwamba ukiri dhambi zako ndo kuna kukupa ushindi dhidi ya dhambi. Na maanisha kwamba uwe na ule ufahamu ya kwamba kuna kitu umetenda na unahitaji msaada. Hiyo ndio point yangu. Sio kukiri kwamba Mungu mimi ni mwenye dhambi. Hiyo ufanye hivyo ukiwa unaonyesha kwamba unahitaji nini? Msaada. Twende jambo la pili kutoka kwenye ile andiko. Jambo la pili kutoka kwenye ile andiko. Kwanza alisema ni hiyo dhambi iko. Lakini jambo la pili, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Jambo la kwanza alisema dhambi iko. Dhambi iko. Jambo la pili nataka ulione pale. Jambo la pili nataka ulione pale ni hapa. Alisema Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa 7. Anasema dhambi iko nayo inakuotea wewe mlangoni. Dhambi iko. Anasema dhambi iko inakuotea mlangoni. Jambo la pili nataka ujue kuhusu dhambi ni kwamba dhambi inaotea. Dhambi inaotea. Kwenye mabano unaweza ukaweka kuvizia. Dhambi ina kawaida ya kuvizia. Mtu anayevizia ni mtu anayevizia, mtu anayevizia ni mtu ambaye kuna kitu anasubiria kikutokee ili akupate. Dhambi inavizia, inakuotea. Na inakuotea wakati gani? Dhambi haimjii mtu kila wakati. Kuna wakati ambao mtu anakuwa ni rahisi kujaribiwa, ni rahisi kujaribiwa. Wakati gani? Cha kwanza, wakati ambapo uko dhaifu rohoni. Wakati ambapo wewe ni dhaifu rohoni. Huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, au umepunguza. Unaweza lakini hauwezi kama ilivyokuwa mwanzo. Mathayo 26 mstari wa 41.
Wakati ambapo uko dhaifu, huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kukesha, huo ni wakati ambao adui anakujaga na kitu kinaitwa dhambi. Yesu anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini hapa amewaamsha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndugu hawataki kuomba. Baadaye akamwambia laleni tu. Wakati ambao huwezi kuomba, wakati ambao una struggle, unatumia nguvu nyingi kuyaendea mambo ya kiroho, ndio wakati ambao dhambi inakuotea, dhambi inakuvizia. Andika hivi, dhambi inafanya kazi kama mwizi. Dhambi inafanya kazi kama mwizi. Nikisema kama mwizi, mwizi asubiri ruhusa yako. Mwizi anachukua bila ridhaa yako. Inaotea. Mwizi asubiri ridhaa yako. Mwizi pia tabia yake nyingine, tabia nyingine ya mwizi, anatumia nguvu. Anatumia nguvu. Mwizi anatumia nguvu. Mwizi anatumia nguvu. Jambo lingine nataka ulione kutoka kwenye hiki kipengele ya kwamba dhambi inakuotea. Maana yake dhambi ni kitu au ni roho. Dhambi ni kitu au ni roho. Dhambi ndiyo roho inayosababisha tukio la dhambi. Dhambi ndiyo roho inayosababisha tukio la dhambi. Ukiona mtu amezini, ujue kuna roho ya zinaa ndio imesababisha tukio la zinaa. Dhambi ni roho inayosababisha tukio. Ukiona mtu amesema uongo, kuna roho ya uongo iliyokuja ndio ikasababisha tukio la uongo. Kwa hiyo tukio ni zao la roho iliyoko nyuma. Kila tukio naloliona ina roho huwa inayozalisha aina hiyo ya matukio. Wacha nikuthibitishie kimaandiko. Kitabu kile cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22 ule mstari wa 20. Nianze mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Mpaka ule mstari wa 23. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Dhambi ni roho inayosababisha tukio ambalo sasa wengi wanadili na dhambi kama tukio. Kwa hiyo anakuwa anashindana na tukio, anajizuia, anajikaza, najikaza, niseme uongo, najikaza. Kama roho ipo, baada ya muda utafanya. Dhambi hauishindi kwa kujizuia kutokufanya tukio. Hivi unajua kunena kwa lugha ni jambo ambalo ni tukio la kwamba kuna roho imekuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anajikaza asinene kwa lugha, ila ile roho inashindana naye, na mwisho wa siku roho ina nguvu kuliko mwili wako. Kuna siku roho itakuipeleka tu kwenye tukio. Dhambi hauishindi kwa kujikaza, unaishinda kwa kushindana na kuishinda roho inasababisha tukio. Hapa anasema Mikaya akasema, anzia mstari wa 10, hii hapa. Anasema Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Twende mstari unaofuata, mstari unaofuata wa 20. Anasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Kudanganya ni tukio. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Anasema nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe kwenda Ramoth Gileadi akaanguke? Anasemaje? Basi huyu akasema hivi, huyu maana yake kingine ni kwamba kabla ya anguko la mtu kuna kikao rohoni kimekaa. Unaonaje ukiandika hiyo? Kwamba kabla ya anguko, kabla mtu hajaanguka, lazima kuzimu au popote kwenye ulimwengu wa roho wakae kikao na wapitishe ajenda. Ajenda kuu ya kwanza ni kufungua kikao, ya pili ni jina lako linatajwa pale, Ahabu, kudanganywa ili aanguke. Mwisho kufunga kikao. Kufunga kikao. Mungu ameweka kiti chake cha enzi, wamekaa, ni kikao hiki na majeshi yote yako pale. Anasema huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Maana yake ni kikao, walikuwa wanachangia hoja. Hivi unajua kabla alijachaguliwa tukio la kukuangusha, iwe zinaa au ulevi au wizi au uongo, kabla hilo tukio halijachaguliwa, wanakaa kwanza wanaangalia ipi hoja yenye nguvu. Kwa hiyo siku ukiona tamaa ya mwili inataka kuamka, ujue kuna kikao kimekaa mahali, washughulikie kwa jina la Yesu. Siku ukiona kuna tamaa ya macho inataka kuangusha, kuna kikao wamekaa mahali, wanawaza kuangushaje.
Wapigwe waachwe. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Kabla ya kuona anguko la mtu kuna kikao kimekaa. Kwa hiyo rohoni wanaweza wakaweka kikao, ajenda yake ni namna ya kumwangusha, namna ya kumwangusha askofu, namna ya kumwangusha mchungaji, namna ya na achana na vile vitakavyokuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili mpaka huyo mtu ameanguka. Yaani hivyo vimeshirikiana na kikao kilichofanyika rohoni. Kwa hiyo rohoni wanaweza wakachagua hadi mtu utakayeanguka naye kwenye hiyo dhambi. Wakachagua hadi eneo utakapoangukia, saa utakayoanguka. Yeah. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna kikao wamekaa kwa ajili ya anguko la baba yangu au anguko langu au anguko lako, leo tunakifutilia mbali kwa jina la Yesu. Haanguki mtu hapa. Sema haanguki mtu hapa. Sema haanguki mtu hapa kwa jina la Yesu. Sema haanguki mtu hapa kwa jina la Yesu. Anasema, wakasema ni nani atakayemdanganya ili akue Ramoth Gileadi akaanguke? Ni anguko la mtu linatafutwa. Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Mstari wa 21. Katika kusema, pepo mmoja akasikia kile kikao kinafanyika. Pepo akapenya, akaenda akasimama mbele za Bwana, akasema mimi nitamdanganya. Mimi nimejitoa mwanga, mimi Ahabu, mwacheni Ahabu, mimi nitashughulika naye. Ahabu huyo ninamweka hapa, yuko hapa. Nipeni dakika chache. Mnataka Ahabu aanguke kwenye nini? Yaani we elezea. Kama pepo alitoka akasema mimi nitamdanganya, maana yake uongo huu, huyu ndio pepo wa uongo alitoka sasa. Pepo wa uongo alitoka sasa akaenda mbele za Mungu. Akasema mbele za Mungu akasema hiyo kazi ya kudanganya. Ndio maana wengine wote hawakutokea, pepo wengine wote hawakutokea, hata malaika hawakutokea, kwa sababu wao sio roho ya hicho ya hilo tukio, wao sio roho ya hilo tukio. Wakasubiria roho ya tukio la uongo ikatokea. Ikasema mimi nitamdanganya, na Mungu hakupinga. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anajua kabisa huyu ndo anahusika na hilo tukio. Twende mstari wa 22. Mungu akauliza utamdanganyaje? Kwa hiyo roho ya tukio inajuaga itafanyeje. Utamdanganyaje? Bwana akamwambia utafanya kwa jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo. Na kuwa pepo, maana yake uongo ni zao la pepo. Kiona sema uongo sana ni pepo amekukalia. Hadi uongo, hadi uongo. Wewe unaweza kuchukulia uongo ni dhambi ya kawaida. Hadi uongo ili utokee lazima pepo afanye kazi. Pepo akasema nitatoka na nitakaa wapi? Kinywani mwa manabii wake wote. Pepo mmoja amekaa kinywani mwa manabii wote. Maana yake inawezekana hata leo wote wanaosema uongo ni pepo mmoja tu anawashughulikia. Wote wanaozini leo ni pepo mmoja tu ambaye anashikilia hicho kitengo, anadili nao. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila roho nyuma ya dhambi ya aina yoyote leo na kuangusha, uniwezi kwa jina la Yesu. Anasema, akasema nitakaa kwenye vinywa vya manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia, kama utafanya hivyo nenda. Pepo akapewa ruhusa. Kwa amepewa ruhusa hii, inaweza kuwa alipewa ruhusa tarehe 11 mwezi wa 8. Saa ngapi sasa hivi? Inawezekana alipewa ruhusa labda saa hizi saa 11. Pewa ruhusa saa 11. Kwa hiyo katoka tangu hiyo saa 11 ni kumuingia nabii huyu, ni kumuingia nabii huyu, ni kumuingia nabii huyu, ni kumuingia. Na kila nabii, angalia hawa manabii, wakati mwingine pia uwe makini, kama huyo mtumishi hana Mungu kweli kweli, pepo wa uongo anaweza akamuingia. Akakutabiria uongo, nenda akaanza ile biashara, na unaanza unaishia kwenye madeni. Nenda akafanya kitu fulani, unaanza unapotelea kwenye matatizo. Kumbe kuna manabii wengine unakutana naye, unafika unaongea naye vizuri, baadaye anataka kulala na wewe. Unajua kabisa huyu nabii ni anaonekana ni nabii, lakini ana pepo limemvaa. Medium nyingine ambayo ulimwengu wa giza unaitumia kuyaathiri maisha ya watu ni watu wanaonekana ni wa madhabahuni. Kama hapo Mungu atatumia wachungaji ili kuimpati watu roho ya utakatifu, kuimpati watu roho ya utumishi, kuimpati watu roho ya neema, kuimpati watu roho ya kuomba, ndivyo ambapo pia ulimwengu wa giza kuna watu wao kabisa, wana watu wao kabisa ambao ni mawakala. Ukikutana na huyu mtu ni sawa na umekutana na, unajua ile mtu anakuwashia hotspot. Umewahi kuona ile mtu anakuwashia hotspot alafu una join Sasa ukikutana na huyu mtu, yani ukipishana naye tu unashangaa tu ghafla mwili unaanza kuchange. Yaani kuna mtu ukikutana naye ni wakala wa zinaa. Kule kuzimu wanamtumia kama wakala wa zinaa. Ukikutana naye tu ghafla mwili unaanza kuchange.
Kuna watu wa hivyo, mimi nawaambia ukweli, kuna watu wa hivyo. Kuna mtu hata hii Tanzania unaiona, kuna wanawake ambao wakitaka kumwangusha mtumishi wote wa Mungu kwenye swala la zinaa, kuna wanawake wanaowatumiaga. Naweza usinielewe. Achana na wewe kwanza. Wapo ambao kabisa hiyo ni kazi yao, yani yeye ndio agent. Kama ambavyo kuna makampuni ya nje ya nchi yanaweza kawa yakija hapa yana mawakala wao. Labda kampuni ya Samsung ina mawakala wao, kampuni ya Toyota ina mawakala wao, kampuni sijui ya nini ina mawakala wao. Hata haya mabasi haya unaona wana mawakala wao, na wale mawakala ndio wanaofanya kazi ya kuleta nini? Wateja, wateja, wateja na kusambaza bidhaa za hiyo kampuni kwenye ile eneo. Ndivyo ambavyo na kuzimu ina mawakala wake. Yaani kuna watu kabisa kabisa ukikutana naye wewe unasema atakwambia labda ni mwili tu unaniendesha. Sio mwili, ni pepo kabisa. Subiri niwape ushuhuda wangu. Japo ni mgumu lakini nitawapa. Alinitafuta mtu mmoja akanielezea changamoto yake. Akaniambia, pastor, mimi bwana napitia changamoto. Ninapitia changamoto ile tamaa, ile shauku ya zinaa inanijiaga mpaka mwili unatetemeka. Yaani najisikia nikimwona mwanaume yote anapita natamani nimrukie. Nikamsaidia. Nikamwombea. Siku 5 baada ya kumwombea nikaona adui anataka kunimendea mimi sasa kwenye tamaa ya mwili aniangushe. Na ikawa inakuja very strong. Mimi si naomba hapa, unaona nawaka moto. Nakwambia tuombe, usilete mchezo, omba omba omba. Majeshi majeshi. Unaona kabisa nawaka, nalipuka moto. Ye raba baba. Nataka niombe kama mchungaji. Sasa mchungaji nikaanza kutafutwa. Kafika mahali nikasema hawa watu wako serious au hiki kikao wamekalia wapi? Dhambi iko. Usije ukasema haiko. Nilikwambia mwanzoni ili usije ukasema mchungaji hadi wewe, dhambi iko. Sasa kwa sababu nimeshajua namna ya kudili na shetani, nikishasikia msukumo wa hivyo, kwanza namuintroduce kwenye fasting. Namleta kwenye uwanja wa mfungo. Yesu alipojua anaenda kujaribiwa na ibilisi, alifanyeje? Alifunga. Namuingiza kwenye uwanja wa mfungo. Njoo hapa tubanane. Na mfungo unanisaidia roho yangu inakuwa na nguvu kuliko mwili wangu. Maana yake mwili unakuwa dhaifu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine kwamba kwa sababu shetani ili akushinde wewe, inabidi achochee hiyo tamaa ya mwili, mwili uwe na nguvu kuliko roho yako ili baadaye uanguke. Kwa hiyo na uintroduce mwili kwenye mfungo. Naambia hapa tuna banana hapa hapa. Aanguki mtu hapa. Yaani sasa hiyo mimi wa ndani sasa nashindana na mimi huyu wa nje. Ukinikuta sasa hiyo ni mashindano kabisa, yaani huyu wa ndani, huyu wa ndani anasema sianguki. Huyu wa nje anasema tuone, tuone. Sema tuone, tuone. Lakini nasema hapa hapa cha pili naongeza prayer. Huo wakati huo ndo wakati ambao naongeza prayer, niko serious, yaani naongeza prayer. Na hiyo prayer ni kimkakati kabisa. Baada ya muda dhambi kama ni kitu kinachokuotea, maana yake ni kitu kinachoweza kuja na kufanyeje na kuondoka. Maana yake ukikomana ukawa serious ukawaka vizuri inaondoka. Kwa hiyo hakuna mtu hapa ambaye hawezi kujaribiwa na dhambi. Sio kasema mchungaji hadi wewe, hadi mimi wanakuja kunijaribu, hadi mimi wanakuja kunijaribu. Haya, ngoja nikupe tena nyingine. Kijana mmoja akanifuata. Akaniambia, pastor, mimi mpaka hapa nimefikia. Alikuwa kijana wa chuo. Akaniambia nimeshalala na mabinti zaidi ya 30. Nikamuuliza, wewe kijana, una miaka mingapi kwanza? Akanielezea miaka yake, sio 24, sio 25. He! Akasema ndugu yuko serious. Nikamwambia he, sitaki kujadili mengi kwa sababu nimeshajua anahitaji msaada. Nikamsaidia. Tukaomba naye, tukaenda kusimama naye, nikaenda kumchonga, nikaenda kumsaidia. Siku kama 3 baada ya kumsaidia tena yule kijana, nikaona wale watu sasa ambao naweza kuwa walikuwa wanamuendesha yeye wakaanza kunifuatia tena. Yaani zile zile roho sasa zikaanza kunitafuta na mimi tena. Ile Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, kabla wakati mwingine kabla hajamrudia muhusika, anakurudia wewe kwanza uliyemsaidia. Are you strong? Are you strong? Anaenda kutafuta na waovu wengine 7 ili wakushughulikie wewe, kesho usiweze kumsaidia yule ambaye ulikuwa umemsaidia. Kwa hiyo wote wawili mnageuka kuwa kitoweo chake. Si unakumbuka hata wale pepo wanasikia walikuwa wanataka kutoa pepo, wakarukiwa wawili wakawezwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unataka kumsaidia mtu na adui anafanyeje? Anaanza na wewe. Anaanza na wewe. Nikasoma andiko fulani kwenye kitabu cha Timotheo, naomba unisaidie ile andiko. Anasema usiwe mwepesi wa kuwekea watu mkono, usije ukashiriki dhambi za watu wengine.
Usiwe mwepesi wa kuwekea mtu mkono, usije ukashiriki. Yaani kuna mtu ukimwekea mkono, sio wewe unamuimpati, ni yeye anakuimpati. Anakubatiza na liro la tamaa ya macho. Unakuja hadi kanisani unaangalia waimbaji pale, umeshawavua nguo tayari wote. Wewe unaona anacheza pale unasema, yaani wewe mwenzako anamsifu Bwana, wewe tayari umeshamvua kila kitu. Anakuimpati roho. Kuna watu ukiwekea mkono anakuimpati. Nitafutie hilo andiko pastor. Usiwe mwepesi, usiwe na haraka. Anasema usifanye haraka kumwekea mtu mkono. Usifanye haraka. Do not be in a haste. Usifanye haraka kumwekea mtu mkono. Usije ukashiriki dhambi zake. Hii hapa. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22. Anasemaje hapa? Usimwekee mtu mkono kwa haraka, usiwe mwepesi wa kuombea ombea kila mtu. Amekuelezea kwamba yani unamwekea mkono, unamwekea Yezebeli, baada ya hapo unabatizwa na roho ya mauti. Wewe ndo unakuwa mzinzi chakaza kuliko yeye. Anasemaje? Wala usishiriki dhambi za watu wengine. Maana kwa njia hiyo kila mtu tuwe ni mama ombea ombea, njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Subiri niwape ushuhuda mmoja. Nikiwa chuoni wakati fulani, nikiwa naomba usiku, aliingia kijana mmoja. Akaja, ilikuwa kama saa 8. Nikawa naomba naomba naomba, nikashangaa anakuja. Sasa ameingia kwenye kile chumba, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo alipofungua mlango nilisikia. Nikataka kujua huyu ni nani na huu ni usiku. Nikaona amekuja. Alafu nashangaa anakuja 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 moja kwa moja. Lile darasa letu lilikuwa limekaa kwa hivi, kwa hiyo ni kama ngazi ambalo nilikuwa naomba. Kwa hiyo anapanda ananijia mimi kule juu. Nikashangaa anakuja moja kwa moja. Nikabidi nipunguze sauti kwenye kuomba. Nikaendelea kunena tu kwa lugha pole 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 pole. Nikashangaa amefika mpaka pale nipo. Akaniambia, akapiga magoti, akaniambia, mtumishi, naomba uniombee. Ikabidi niache kuomba. Nikasema huyu ndugu amekuja saa hizi, kwanza saa hizi saa 8 usiku, yuko serious, ana hema. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia, bwana, kuna ndoto nimeota. Nimeota mimi ndoto kwamba wananiua. Na sasa hii ndoto ni mara ya pili imekuja, lakini safari hii nimeona kama ndo wananiua kabisa. Kwa hiyo nimetoka kule, nilivyoshtuka tu nikasikia unaomba. Mimi nikashangaa umesikiaje naomba wakati mimi naomba siombi kwa sauti kubwa ya kusikika mpaka kule hostel. Nikaweka mkono juu yake. Nikiwa namuombea nikaanza kuhisi kuishiwa pumzi. Pumzi kabisa, nahisi kuishiwa pumzi. Yaani nimefika mahali naona kama napoteza nguvu, nataka kudondoka. Nikamwambia kijana, ulikuja na Biblia? Haya. Nikamsimamisha haraka haraka, hebu nikatishe maombi. Nikamsimamisha haraka haraka. Nilikuwa nimeshamuombea ombea sehemu, nikamwambia kaa hapa. Fungua, nikamfungulia, anza kusoma hapa. Wekea mstari hapa anasoma. Nikamwambia nakuja. Nikaondoka, nikakimbia moja kwa moja nikaenda room. Nilikuwa nakaa na chair wangu wa fellowship. Nikafika nikamwambia chair, hebu nibandikie mkono kwanza maana sielewi. Hapa nilipo sifanyeje? Sielewi. Sielewi. Wewe unahisi kuwa tu na Yesu ndio kwamba kila pepo unaweza ukashughulika nalo. Wale akina Tomaso, akina Filipo, akina Andrea walidili na pepo fulani wakalishindwa. Baadaye ikabidi Yesu aje awasaidie. Maana yake tafsiri nyingine kwamba hilo pepo linaweza likawaweza hadi wao. Baadaye kwanza nikakatisha na ile maombi, baada ya kuniombea nikalala kwanza. Nitulie kwanza kwa sababu naona hii ni mimi nimejiingiza kwenye sufuria. Kwa sababu nimekumbuka tena kitu. Nikiwa namuombea yule kijana, ilifika mahali kabla sijaanza kusikia yale kuishiwa pumzi, nilihisi kama ukuta umeniangukia pu. Yaani unajua kama ile umelala mahali afu ukuta unakuangukia. Kwa hiyo nikahisi kama ukuta umeniangukia pu. Alafu baada ya hapo nikaanza kushindwa kupumua vizuri, napoteza, yani mapigo ya moyo nasikia kama napotea, naanza kuhema kwa shida. Nikamwambia duka hapa. Fungulia Biblia, nikamwambia endelea kusoma hapo nakuja. Sikurudi tena. Kaondoka jumla. Akasema anataka aje aniue kabisa kijana mdogo, mimi hata sijamtumikia Mungu bado, kuna watu wananisubiria sijamtumikia Mungu kiasi hicho. Usiwe mwepesi wa kuwekea watu wengine mikono. Mimi nakueleza kutoka kwenye ushuhuda wangu, kuna watu nimewahi kuwasaidia, alafu baada ya muda the same spirit umeitoa pale ndio inaanza kufuata. Ni hatari, sema ni hatari. Ila sasa sisi zaidi ya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna kitabu kimoja ameandika mtu mmoja anaitwa Dr. DK Olukoya. Ameandika hivi, when the deliverer needs deliverance. Pale ambapo mwokozi au aliyepaswa kukufungua anahitaji naye kufanyeje? Kufunguliwa. Hii ni kweli kabisa. Yaani kuna wakati mfunguaji anahitaji kufunguliwa kwanza. When the deliverer needs deliverance. Ndio ile Petro ambaye anaenda kuombea mapepo huko, baadaye Yesu anamuita pembeni, njoo hapa. Ambaye shetani, achia wewe kijana. Achia haraka, rudi nyuma.
When the deliverer needs deliverance. Rudi pale sasa. Nikawa nakwambia, kwa hiyo kabla ya tukio kuna roho inayosababisha tukio. Sasa angalia pale, angalia pale, angalia pale. Akasema utaondoka, akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo, pepo wa uongo. Maana yake ulevi una pepo wake. Zinaa ina pepo, kuna pepo anayehusika na hicho kitengo. Dhambi gani nyingine tena? Uuaji au wizi. Ukiona mtu anaiba, kuna pepo linalohusika na wizi. Ukiona mtu anaua, kuna pepo linalohusika na nini? Na mauaji. Akasema utamdanganya na kudiki. Alafu kingine ni kwamba kama ni mdomo wako unapaswa kudanganya, pepo naye anaweza kaja kukaa hapo hapo kwenye mdomo. Kwa hiyo mwingine kama ni zinaa atakaa kwenye maeneo ambayo yanaweza kuvuta kwenye zinaa, macho, anakaa kwenye macho. Sema kwa jina la Yesu. Kila pepo wa dhambi anayenivizia namwangusha kwa jina la Yesu. Namwangusha kwa jina la Yesu. Namwangusha kwa jina la Yesu. Akasema utamdanganya. Aya, twende mstari wa 23. Mstari wa 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hao wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Hii kusema Bwana ametia ni kwamba Bwana alitoa tu ruhusa. Bwana alitoa tu ruhusa na pepo akafanya kazi yake. Sasa nataka kusema nini? Kama dhambi ni roho, na ndio maana kule kwenye ile andiko tulisoma kule kwenye Mwanzo sura ya 4 akasema inakutamani wewe. Alafu inataka kwa Kiingereza tulisoma ile tafsiri ya New Living Translation, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, tuwekele New Living Translation. Nataka ile New Living Translation tena. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema it wants to control you. Inataka ikuendeshe, ikudhibiti. Hii hapa anasema if you do well you will not be accepted. Anasema sin is crouching at your door. Hii hapa New Living Translation. Anasema but if you refuse to do what is right, then watch out. Sin is crouching at your door. Inatembea, inakuvizia, inakuja, inanyata, inakuvizia. Anasema eager to control you. Maana yake shauku ya dhambi yoyote ni kukudhibiti na kukuendesha mhusika. Shauku, unaweza ukaandika hiyo kabisa. Shauku ya dhambi yoyote ni kumdhibiti na kumwendesha. Nikisema kukudhibiti maana yake ni kukuweka chini ya uwezo wake ili kusimamie na kukuendesha. Sin is there looking for a chance to control you, to control your mind, to control your body, to control your spirit. Dhambi inatafuta kuku. Alafu anasemaje? But subdue it. Maana yake shindana nayo mpaka umeishinda, and be its master. Na wewe ndo uwe, yani wewe ndo uwe mkuu wake, wewe ndo uiendeshe, sio ikuendeshe. Nikisema uiendeshe ni hiyo kuishinda, uwe, yani kuwa master hapa maana yake ni ukiikemea, ni uwe na uwezo wa kuishinda. Master ni mtu ambaye amebobea. Kwa hiyo mtu anaweza ukabobea kwenye kushinda dhambi. Unabobea. Unabobea kwenye kushinda dhambi. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninabobea kwenye kushindana na dhambi na kuishinda dhambi hautaniangusha kwa jina la Yesu. Na wakati mwingine tukikufundisha kama hivi sasa ndio inakuja sasa. Yaani ni kama vile ilikuwa haipo, ilikuwa inasubiria ili fundisho ili ije. Nashangaa baada ya hapa sasa ndo kijana fulani anaanza kukutafuta sasa, ambaye ulisoma naye chekechea. Chekechea hamjatafutana miaka yote hiyo, anakutafuta sasa hivi. Bwana mimi tangu zile chekechea sija, Bwana uko wapi siku hizi? Niko Dar, niko Morogoro, niko Mbeya. Unafanyeje? Nafanya shughuli fulani. Bwana nimekukumbuka, ujue mimi nilikuwa nakupendaga wewe. Ndio unashangaa hapo sasa. Ujue jamaa amevaliwa na hii roho ya dhambi, anakutafuta. Anakutafuta. Lakini pia inaonekana kwa haraka haraka wakati mwingine dhambi kama haitamvaa muhusika, itamvaa mtu mwingine ili kumtafuta muhusika anayetafuta. Umeniona hapo? Kwa sababu pale si dhambi iliingia manabii ili wakamdanganye Ahabu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine dhambi inaweza ikamvaa mtu, lakini shida yake sio huyo mtu, shida yake ni wewe. Inakuotea wewe. Inakuotea wewe. Rudi sasa hapa, anasema watch out, sin is crouching at your door. Alafu anasemaje? Eager to control you. Sasa hiyo inakuotea, inakuotea wapi? Mlangoni. Mlangoni ni wapi? Mlangoni ni wapi? Mlangoni ni wapi? Ninaposema dhambi inakuotea mlangoni, mlangoni ni wapi?
Mlangoni ni wapi? Kwanza ni kwenye mawazo yako. Mlangoni ni kwenye mawazo yako. Maana yake dhambi inakutafutia hapo kwenye mawazo, kwenye mawazo. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tunakifanya, Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema tunazo silaha za kuangusha kila ngome na kila fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Maana yake hiyo shetani anakutafutia hapo kwenye mawazo, kumbe anaweza akamjengea mtu ngome. Ngome kwenye mawazo, ngome kwenye mawazo. Anaweza akamjengea mtu ngome kwenye mawazo. Kuna mtu mwingine shetani amemjengea ngome, haamini kama anaweza kuishi bila ulevi. Haamini kama anaweza kuishi bila zinaa. Haamini kama anaweza kuacha hiyo dhambi ambayo hata kwambia hii nimetembea nayo, sigara hii nimevuta tangu 92. Wakati fulani tulikuwa kwenye vipindi vile vya redio, baba mmoja akatafuta baada ya kufundisha somo linalohusiana na dhambi, akatafuta baba mmoja akasema, mimi tangu 78 najichua mpaka leo 2025. Kabla ya vipindi vya mwaka huu, kuanzia 78 anajichua mpaka 2025. Ni miaka mingapi? Nisaidieni calculate. Mwaka huu ndo ameweza kuacha baada ya kusikia vile vipindi. Dhambi haina huruma. Dhambi haina hisia za huruma. Haina huruma, haiangalii mtu. Nisaidieni kupiga mahesabu. Tangu mwaka 78 mpaka mwaka 2025. Tangu mwaka 78, 1978. Miaka 40 na ngapi? Sasa maana yake kama alianza tangu 78, tuseme huyu ndugu ana miaka mingapi tuweke, tuongeze 10. Kwa ana miaka 50 na ngapi? 7. Kwa hiyo tuseme labda alianza hii dhambi akiwa na miaka 10. Tumeshusha hapo akiwa na miaka mingapi? 10. Tangu 78 mpaka mwaka 2025. Kijana mmoja alitoa ushuhuda, nimewahi kuposti hizi shuhuda, kwa hiyo nazisema kwa sababu wale watu wazishare na nimewahi kuzipost pia. Kijana mmoja baada ya vile vipindi vya redio akasema alikuwa anajichua mpaka damu zinatoka. Subiri nikuonyeshe dhambi haina huruma. Lakini akijaribu kuacha hawezi. Yaani hawezi, akitaka kuacha hawezi. Ila sasa anajikuta ile kiu, ile roho ya dhambi inamuendesha kufanya tukio. Tukio ambalo hata mwili wake anaona kabisa linaumiza mwili. Yaani dhambi hata unaweza kumuonea mtu huruma inamuumiza mwili. Mapafu yanakufa, maini yanakufa. Unaona anazidi kwa sababu labda ya ulevi au ya sigara, yanakufa. Lakini na kumuonea kwako kote huruma, naye anaweza kawa anajua hichi ninachokifanya kinaniumiza. Lakini roho ya dhambi ndio iliyomshikilia. Ni roho ya dhambi ndio inafanya dhambi iwe ngumu kuacha. Sio tukio, ni roho ya dhambi ndio inafanya dhambi iwe ngumu kuacha. Unaweza ukajaribu kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, lakini hauwezi. Ndugu mmoja alikuwa na mapepo, wanamfunga hadi na mnyororo, anakata. Mtu unaweza ukamfungia ndani ili asiende kuzini, atazini akiwa ndani. Atazini akiwa ndani. Atazini akiwa ndani. Roho ya dhambi ndio inafanya dhambi iwe ngumu. Kwa hiyo yule kijana alivyokuja akasaidika, na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mzuri. A very good man of God. Ndugu mwingine, natoa shuhuda ili uone kwamba inawezekana mtu akawa yuko kanisani na bado anateseka na ana kitu cha Mungu pia ndani yake. Kijana mmoja akanitafuta, akaniambia nilianza mfungo wa siku 100. Na alianza mfungo wa siku 100. Yaani mpaka mtu aanze kufunga siku 100, huyo mtu ana kitu cha Mungu, nawaambia ukweli. Ana kitu cha Mungu ndani yake. Akaniambia nimefika siku ya 21 nikafungulia na zinaa. Yaani siku ya ngapi? Ya 21. Akafanyeje? Akafungulia na zinaa. Dhambi nataka ujue ipo. Na haya najaribu kuambia, usipotafuta msaada, roho ya dhambi itakugeuza kuwa mtumwa forever. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Kwa hiyo adui anaweza akaanza kuinua kitu kwenye mawazo yako, anainua kitu kwenye mawazo yako, kwa sababu kabla dhambi haijawa tukio, roho ya dhambi huwa inakuja kwenye mawazo ya mhusika kwanza, inamshawishi, inamshawishi. Dhambi huwa inakuja na ushawishi, na ushawishi huu unaanzia kwenye mawazo. Kabla mtu hajaanguka kwenye zinaa, huu ushawishi unaanza kwenye mawazo. Unaanza kwenye mawazo. Kuna namna itaanza yani kuna namna mawazo yako na mfumo wako wa kuwaza utaanza kubadilika, kubadilika, kubadilika. Utaanza kuwaza hilo tukio, utaanza kuwaza hilo tukio, na baadaye unamalizia kwenye tukio.
Ndio maana Daudi akasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Baada ya kusema kwa habari ya dhambi, rudi kitabu kile cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 12, alafu nitaenda mpaka mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 12, nitaenda mpaka mstari wa 14. Nataka uone dhambi inamwanziaga mtu hapo kwenye mawazo, at your thoughts. Inataka ikamate mfumo wako wa kuwaza, na baadaye mfumo wa kuwaza ukikamatwa, utashangaa hata mambo mengine hauyafanyi kwa ufanisi. Zaburi 19 mstari wa 12 anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Anasema unitakase na mambo ya siri. Haya mambo ya siri yameanzia wapi? Twende mstari wa 13. Anasema umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Anasemaje? Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Twende mstari wa 14. Sasa anahitimisha, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo. Katika hizo dhambi za siri amegundua chanzo chake kwa Daudi ni mawazo na iliyopelekea maneno, kwa sababu utaongea unachokiwaza. Kimtokacho mtu ni kile kimjazacho. Utaongea unachokiwaza. Ukiona tukio la kitu linamtokea mtu, ujue hilo tukio lilishapitia pia kwenye mawazo. Kwa hiyo shetani akikamata mawazo yako, ameendesha maisha yako. If the devil will trap your thoughts, akakamata mfumo wako wa kuwaza, amekamata mfumo wako wa kuamua, amekamata pia maisha yako. Maisha yanaendeshewa hapa, kwa sababu maamuzi unayofanya ndio yanayofanya, ndio yanayoamua maisha yako yaweje. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 na 19. Mathayo 15 mstari wa 18 na 19. Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Tusome pale uone kitu. Mathayo 18, 15 mstari wa 18 na 19. Anasema basi vitokavyo kinywani vyatoka wapi? Moyoni. Vitokavyo kinywani vyatoka wapi? Moyoni. Alafu anasemaje? Na ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Nini kinatokaga moyoni? Cha kwanza, mstari wa 19, ni mawazo. Ni mawazo. Ni mawazo. Maana moyoni toka mawazo mabaya. Ni mawazo yanaanza kwanza. Kwa hiyo adui anakamata mawazo yako kwanza. Uanze kuwaza hilo jambo, uwaze, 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 na mwisho wa siku unaangukia kwenye hilo jambo. Mawazo mabaya, ambayo mawazo mabaya yanakuwa yamebeba nini? Uuaji au uzinzi au uasherati au wivi au ushuhuda wa uongo au utukane. Lakini yametokea wapi? Kwenye mawazo. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti mawazo yako, umeweza kujizuia kushinda dhambi. Ukiweza kudhibiti mawazo yako, umeweza kujizuia kushinda dhambi. Na hapo ndipo mlango anaosema ya kwamba dhambi iko mlangoni, ni hapo kwenye mawazo. Ni hapo kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapo kwenye nini? Kwenye mawazo. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Zaburi ya 66 mstari wa 18. Ni hapo kwenye mawazo. Adui anaanza kwenye mawazo. Zaburi 66 mstari wa 18. Anazungumza kitu hapo kwa habari ya mawazo na dhambi. Anasema hivi, Zaburi ya 66 mstari wa 18. Ngoja tusome. Ngoja tusome. Ngoja tusome. Anasema hivi. Anasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Maana yake kabla ya kufanya maovu, unawaza kwanza maovu. Na mawazo ya maovu ndio yanayopelekea nini? Na mawazo rohoni sio mawazo. Rohoni mawazo ni tukio. Narudia tena, rohoni mawazo ni tukio. Kwa hiyo ukiwaza rohoni ni tukio limeshatokea, linasubiria madhihirisho ya mwili. Tunapataje hiyo au tunathibitishaje hiyo? Wacha nikupeleke kitabu kile cha Mwanzo. Nianze kwanza Mwanzo sura ya 6 ule mstari, Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 5. Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa 5, uone watu walivyoanza kuwaza uovu, Mungu aliwafagia. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 anasema Bwana akayaona maovu ya wanadamu ya kuwa ni makubwa duniani. Na maovu haya yanatokea wapi? Naombeni tusome wote kwa pamoja. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani. Maovu haya yanatokea wapi? Anasemaje? Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni nini? Ni baya. Kwa hiyo mawazo mabaya yalipelekea matendo mabaya.
Mawazo mabaya yanapelekea matendo mabaya. Ni mpaka mtu amewaza kwanza. Kwa hiyo anaposema sin is very very eager to control you, maana yake ni kucontrol mfumo wako wa mawazo kwanza. Kamate mfumo wako wa mawazo kwanza. Na mawazo yako yakishakamatwa, hapo kwenye mawazo ndio wewe uko hapo sasa. Ndio maana unaona haiwezekani kuacha. Haiwezekani kuacha. Nini kimekwambia huwezi kuacha? Mawazo. Nini kinakwambia ili jambo huwezi kutoka? Mawazo. Ndio maana moja ya kazi ya neno ni hiyo, kuangusha hizo ngome ambazo adui ameshazijenga kwenye mawazo yako. Na kila kusudi alowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Twende mstari unaofuata. Anasema Bwana akagairi, akahuzunika moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo ya mwanadamu yalikuwa yana shida. Mawazo ya mwanadamu yalikuwa yana shida. Kwa hiyo namna ya kumsaidia huyu mtu ni kumsaidia kwenye namna ya mawazo. Ndio maana Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Alafu anasemaje? Atayakomesha mateso. Maana ni mpaka Mungu amehakikisha unawaza vizuri ndio mateso yanakoma. Kwa hiyo namna ya kwanza kuishinda hii dhambi ni kubadilisha mawazo yako. Lakini pia kingine ni kwamba wazo la uovu linapokuja usilipe nafasi. Wazo la mabaya linapokuja usilipe nafasi. Just ignore it. Puuzia. Puuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mlangoni pia ni wapi? Tunaposema dhambi inakuotea mlangoni, mlangoni pia ni wapi? Mlangoni pia ni wapi? Mlangoni pia ni wapi? Mlangoni pia ni wapi? Mlangoni ni wakati ambapo mtu wa nje anakushawishi. Yaani mtu mwingine, mtu tu, mtu kama mtu anakushawishi. Mlangoni ni wakati ambao mtu anakushawishi. Unajua kuna dhambi ambazo zinakuja kwa sababu ya ushawishi. Kuna mtu dhambi hiyo inamsumbua kwa sababu imekaa ndani yake, iko ndani yake. Amezaliwa nayo, ni uongo wa familia. Yakobo anadanganya, anamdanganya baba yake. Baba yake aliwahi kumdanganya mfalme Abimeleki. Akamwambia huyu bwana kwenye Mwanzo 26 ule mstari wa 7 na wa 8. Baba yake alimwambia mfalme Abimeleki kwamba huyu Rebeka unayemuona huyu ni ndugu yangu, sio mke wangu, huyu ni ndugu yangu. Alidanganya. Anasema watu wa mahali pale wakamuuliza habari za mke, akasema huyu ni ndugu yangu bwana, maana aliogopa kusema ni mke wangu. Watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, maana alikuwa ni mzuri wa uso. Huyu naye alidanganya kutokea wapi? Alidanganya kutokea kwa baba yake Ibrahimu. Mwanzo 20 mstari wa 11. Mwanzo 20 mstari wa 11. Ibrahimu anasema niliona hofu nikisema huyu ni mke wangu mtaniua. Anasema aliulizwa sasa kwa nini umenidanganya? Akasema kwa sababu naliona ya kwamba hapa hapana hofu ya Mungu na nyie mtaniua kwa ajili ya mke wangu. Kwa hiyo nikaamua kudanganya huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo uongo wa baba Ibrahimu, baba yako wa imani, unaenda kwa mtoto wake Isaka. Anadanganya jambo lile lile kwa mtu yule yule, anadanganya. Isaka naye sasa dhambi kadri inavyozidi kuendelea kwenye familia inazidi kuwa babu kubwa. Sema babu kubwa. Isaka yeye sio kwamba mtoto wake alimdanganya mwingine, alimdanganya yeye. Akamwambia bwana mimi ni Esau, nishikeshike vizuri mikono. Kwa hiyo baba aliyekuwa alidanganya kwa wengine, safari anadanganywa yeye. Yakobo akadhani ameshinda. Yakobo yeye sasa watoto wake ni mmoja tu aliyeponea chupuchupu, Yusufu. Wale wenzake wakamuuza Yusufu, wakaja akamwambia baba yake amekufa bwana, amekufa, ameliwa na wanyama wakali. Baba yake akafanya mazishi ya kijana wake ambaye hajafanyeje? Hajafa. Kwa hiyo tabia yote ya kifamilia isiposhughulikiwa vizuri inaama, na kadri inavyozidi kuendelea inazidi kuwa babu kubwa. Watoto kumi wanamdanganya baba yao. Danganya baba yao kwamba baba ndugu yetu ameliwa na mnyama mkali, kumbe ni wao wamemuuza. Nimekuonyesha habari za Musa mwanzoni, nikakuonyesha babu yake, sijui sasa ni babu wangapi, lakini babu yake huko Lawi alikuwa ni mtu mwenye hasira, na hizo hasira mpaka Musa anakuja kuzaliwa sijui ni mjukuu wangapi huko anazo. Kuna mtu tabia inayomsumbua ni ya kuzaliwa. Niliona andiko fulani kwenye kitabu cha Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3. Anasema kuna watu wamepotea tangu wakiwa tumboni mwa mama zao. Yaani they are lost. Anasema wasio wake wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Yaani tangu kuzaliwa amezaliwa akiwa amepotea. Anasema tangu tumboni wamepotea, akisema nini?
Kwa hiyo kabla hajaanza kuongea, kumbe uongo sio tu kuongea, yaani hata kama hujaongea. Hawa ndugu walianza kupotea tangu akiwa nini? Wakisema uongo, hawajui hata kuongea vizuri, lakini wana uongo. Hata mtoto ana mwaka mmoja lakini ni muongo muongo, miaka miwili muongo muongo. Anadanganya mpaka wazazi wake. Yaani anakudanganya, unajua kabisa hicho ananiambia ni uongo, lakini unaamua tu kumsikiliza. Ni uongo uongo uongo. Amezaliwa nao. Zaburi ya 51 mstari wa 5 na wa 6. Daudi anasema tabia ya dhambi ambayo alikuwa nayo ni tabia ambayo ana struggle nayo kwa sababu alizaliwa nayo. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Hii hapa. Anasema maana tazama, na aliumbwa katika hali ya uovu. Yaani mimba hii imebebwa na matabia ya kifamilia yalinjia. Ndio maana ya anguko hili unaloliona hapa. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nimezaliwa na haya machangamoto. Kwa hiyo kuna mtu mwingine unakuta hasira alionayo, kiburi alichonacho sio cha kwake, ni cha babu yake, cha ukoo, ni cha kabila. Mfano wa Kuria ni watu wenye hasira. Nataka kuniambukiza hili jambo wakati fulani nikajikuta na mimi nakuwa na hasira, nikasema kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeshagundua sasa hivi kuna tabia kumbe za kuzaliwa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema sisi tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani, ili tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tuliourithi. Baba yako kabla hajakupa kiwanja cha kurithi, kuna tabia alikurithisha. Moja ya sababu kwa nini ushinde dhambi wewe ni kwa sababu unamrithisha mtoto wako kitu kile unachokifanya kinachokusumbua sasa hivi ndicho unachomrithisha mwanao. Ukishindwa kushinda dhambi sasa hivi, mwanao ata struggle with the same sin. Mimi naamini hata hii tabia ya maombi nitawarithisha wanangu. Naamini kabisa. Kama mtu mwingine anaweza akanifuatilia akaipata, maana yake mtoto wangu anaweza akaipata kwa kuzaliwa naye. Anasema mwenendo huu tuliupokea na huu hatukuuomba. Urithi wa kwanza ambao mzazi unaweza kumpa mtoto wako ni tabia njema, tabia nzuri, mwenendo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwingine ana struggle na dhambi kwa kuzaliwa nayo, lakini kuna mwingine ana struggle na dhambi ndio hii kwa kushawishiwa. Kuna watu wamemshawishi. Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 10. Mithali sura ya kwanza ule mstari wa 10. Tena ukipata muda akasome mpaka mstari wa 19. Anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Refuse. Kataa. Reject their invitation. Kataa huo mwaliko wao. Mwanangu wenye dhambi. Kumbe moja ya tabia ya dhambi ni kwamba inamshawishi mpate mtu na baadaye inamgeuza huyo mtu kushawishi wengine. Unaangalia mtu alivyovaa. Tuliwahi kupita siku moja, nimetoka kumwombea kijana mmoja pale Sinza usiku, natoka pale Sinza pale Palestina, natoka saa 8 narudi, tulikuwa tumepanda bodaboda nilikuwa na Justini, narudi tumepita maeneo fulani pale, watu hawajavaa nguo, ni kuzimu kuzimu kabisa. Dhambi ikimkamata mtu kwa kiwango cha juu inamgeuza huyo mtu, inamtumia kama wakala. Nimekwambia, so nakumbuka mwanzo nilikwambia inamtumia kama wakala, anaanza naye kushawishi wengine. Dhambi ikimiliki mtu inamgeuza kuwa wakala na inamgeuza kumtumia ashawishi wengine. Kijana aliyekamatwa na tamaa ya mwili atamtafuta binti wa kumshawishi, atamshawishi, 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 na kama huyo binti sio strong, baadaye ataanguka. Amepatikanaje? Kwa sababu ya huyu kijana ambaye ameshakamatwa. He is under the dominion of sin. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usikubali. Yusufu alishawishiwa na mwanamke Potifa. Potifa alikuwa yuko overwhelmed na hiyo roho ya zinaa, kiasi kwamba safari hii haridhiki na mume wake tu. Na unajua zinaa ni zinaa, usije ukasema eti kwamba unaweza ukaishinda zinaa kwa kuoa. Utashinda kula kwenye migahawa kwa kuoa, ila sio dhambi. Kabisa, niamini mimi. Dhambi ni roho. Roho hauishindi kwa kuongeza mtu mwingine. Dhambi ni roho. Hujaona mtu ameoa na anatoka nje ya ndoa? Niambieni nyie sasa. Niambieni sasa watu wa Mungu. Dhambi ni roho. Baada ya muda itakuonyesha huyu uliye naye sio, kuna design hivi hujawahi kuiona wewe. Nenda kaitafute. Unaenda mwanangu wenye dhambi ya kushawishi usikubali. Kwa hiyo dhambi ikiwa kwenye mlango ni hiyo stage ambayo watu wanakushawishi. They are trying to influence you, to convince you. Kama Yusufu alivyokuwa anashawishiwa. Kama Yusufu alivyokuwa anashawishiwa. Lakini pia nikisema dhambi iko mlangoni, Maana yake nini? Na maanisha ikiwa imekaa hapo kwenye mlango wa moyo wako inasubiri uipe access. Iko nje, haijafanikiwa kupenya ingia kwenye moyo wako. Iko nje, haijafanikiwa kupenya ingia kwenye moyo wako. Inakushawishi, iko nje, haijafanikiwa kupenya ingia kwenye moyo wako. Hata Yesu anaweza akakaa nje. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 20. Biblia inaongea kwa habari ya Yesu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inaongea kwa habari ya Yesu. Anasema hivi, tazama, mimi nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, na yeye atakula pamoja nami. Wapi sasa hapo? Ni kwenye moyo. Moyo wako ukikubali kuufungua, Yesu akaingia, ameingia ndani yako. Kwa hiyo kabla dhambi ikiwa nje inakusubiri, inakaa hapo kwenye nje ya mlango wa moyo wako ili iruhusu au iruhusu iingie ndani yako. Sasa nirudi pale. Jambo lingine pale kuhusiana na dhambi. Jambo lingine pale kuhusiana na dhambi. Nimesema ni kwamba inakuotea. Kuotea nimekuambia ni kwamba inakuvizia. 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 Jambo la tatu, Mwanzo 4 mstari wa 7 alisema dhambi inakuotea. Jambo la tatu ambalo liko pale, jambo la tatu ambalo liko pale, jambo la tatu ambalo liko pale, Mwanzo 4 mstari wa 7. Anasemaje? Anasema inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Inakutamani wewe. Dhambi inaweza kumtamani mtu. Inaweza kumtamani mtu. Dhambi inaweza kumtamani mtu. Na kwa sababu dhambi ni roho, tamaa ni kitu cha kiroho. Tamaa sio kitu cha kimwili. Tamaa, desire is something spiritual, very spiritual. Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 anasema, anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, anasema au mwadhani maandiko yasema uongo ya kwamba huyo Roho akae ndani yenu anawatamani kiasi cha kuona wivu? Au madhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani anatutamani kiasi cha kuona wivu. Maana yake Roho Mtakatifu naye kuna wivu anakuaga nao. That is the same to the spirit ambayo inasababisha dhambi, kwamba na yenyewe inaweza ikawa inamtamani mtu, inamtamani mtu. Na tamaa hii ikifanikiwa ndio inazaa tukio linaitwa dhambi. Anasema tamaa ikiisha kuchukua nini? Mimba. Maana yake tamaa hii ya dhambi ni kama mbegu ya dhambi, ni kama mbegu ya tukio ambayo wewe inakuja kwako ikiwa inatafuta tumbo tumbo ambalo hiyo mbegu itahifadhiwa ili hicho kiumbe cha tukio kitengenezwe na baadaye kizaliwe. Kitabu cha Wakorinto anasema Wakorinto nadhani wa ngapi wa kwanza, anasema tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa inazaa mauti. Tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikiisha kukomaa inazaa nini? Mauti. Maana yake ni kwamba hii dhambi inakutamani, inakujaga kama mbegu. Kwa hiyo inahitaji tumbo lako wewe ili iweze kutengeneza hilo tukio la dhambi sasa. Itengeneze hilo tukio la dhambi sasa. Na baadaye unasikia mtu amefanyeje? Ameanguka. Unasikia mtu ameanguka. Unasikia mtu ameanguka. Kwa hiyo inahitaji mwili wako. Dhambi inahitaji mwili wako. Dhambi ni kama mbegu. Roho ya dhambi ni kama mbegu, inahitaji mwili wako au inakuhitaji wewe iweze kutengeneza hilo tukio. Hii hapa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15 anasema alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, inachukulia wapi mimba? Ndani ya mtu, ndani ya muhusika. Baadaye inazaa nini? Dhambi. Na huyo mtu akiendelea kuteswa na hiyo dhambi na hiyo dhambi bila kuacha, baadaye inazaa mauti. Kwa hiyo kuna mchakato mrefu mpaka dhambi inazaliwa. Kuna mwingine kabla hujasikia ameanguka wiki mbili mbele, ujue wiki mbili nyuma tamaa ilikuwa imeshaanza kuchukua mimba. Leo tuna abort kila mimba ya tamaa kwa jina la Yesu. Leo tunaichomoa kila mimba ya tamaa kwa jina la Yesu. Hakuna dhambi itazaliwa kwangu wala kwako kwa jina la Yesu. Unasikia ameanguka wiki tatu baadaye, kabla ya hilo anguka, rudi wiki mbili nyuma, tamaa ilishaanza kuchukua mimba. Halafu ilikuwa inasubiria tarehe ya kuzaa tukio, tarehe ya kuzaa tukio. Kwa hiyo dhambi inaweza ikawa inakutamani.
Inatamani mwili wako, inatamani hela zako, inatamani huduma yako, inatamani kesho yako kubwa ulionayo. Ili sasa ikishaitamani inakutafuta. Unamkumbuka Amnoni? Amnoni ambaye alimtamani dada yake mpaka akaanza kukonda. Mmewahi kusoma hayo maandiko? Samueli wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Amnoni alimtamani dada yake mpaka akaanza kukonda. Imagine, zinaa inamuendesha mtu mpaka inamkondesha. No, hii mimi nawapa ushuhuda kwamba huyu binti aliniambia kwamba anasikia ile kiu inakuja mpaka anatetemeka. Ni kitu kabisa, sio kitu cha kutunga. Kuna ndugu, Samueli wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Amnoni alikuwa anakonda physically, anaisha kwa sababu amemtamani dada yake. Dada yake akipita anaangushia huku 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 huku. He, Amnoni anazidi kukonda. Samueli wa pili sura ya 13. Sura ya 13 mstari wa kwanza. Anasema, ni Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Anasema ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbo lake mzuri. Dada alikuwa mzuri wa uso, mzuri wa umbo. Sio mweusi kama mimi. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Yaani kaka amempenda dada yake wa kuzaliwa. Dhambi hainaga ustaarabu. Eti kwamba eti huyu kwa sababu ni dada yangu sasa niwe na nidhamu. Dhambi hainaga nidhamu. Baba anaweza kalala hata na binti yake. Dhambi haina nidhamu, haina nidhamu. Inaweza kukuvunjia heshima. Mstari unaofuata wa pili. Amnoni akasononeka, Amnoni hata akaugua. Hey, hey, hey. Kuna mtu anakuja umuombee, kuugua kwake sio ugonjwa, ni tamaa. Tamaa inaweza kufanya mtu akaugua, akaumwa. Jamaa anaumwa, nili mwanaume hili mimi ningekutana nao nilizaba hata mabuti hili. Kosa kazi za kufanya mpaka unaugua kwa sababu ya kupiga hata ngumi huyu. Nakuta mwingine hapo umempenda mtu sasa inaonekana kama yule mtu umuelewi elewi, na yenyewe unafika mahali mpaka unaumwa. Wewe bwana umekosa, mbona hujai kumpenda Mungu kiasi hiko sasa? Unajua kabisa huyu ni mwenda wazimu huyu. Yaani kuna namna yuko tayari kumpenda mtu kuliko Mungu wake. Unaona Wakristo wengi wa leo wako legelege, dhaifu dhaifu, nyoro nyoro. Yaani adui akipitisha tu jaribu kidogo amehama kwenye njia. Kwa sababu jinsi anavyompenda Mungu sio sawa anavyompenda watu. Yaani anaweza akampenda mtu kuliko anavyompenda Mungu. Yuko tayari kufanya lolote ampate Huseni. Ila sio lolote aende ibada. Sio lolote aombe usiku, yani usiku usiishe bila kuomba. Hiyo hata haimsumbui. Ila afanye lolote, aruke hata ukuta aende kwa Huseni usiku. Mwambie aruke ukuta usiku akaombe basi. Hawezi. Sema hivi yukoje huyu? Sema hivi yukoje huyu? Tumkamate hivi tumshughulikie kama kanisa hivi. Halafu ni kijana la kiume kabisa hili. Amnoni tukikutana kama utakuwa mbinguni lazima tukuulize. Hii sio kawaida hii. Eti kwa ajili ya, halafu bora hata ingekuwa basi kwa ajili ya mtu mwingine, dada yake wa kuzaliwa. Tamani mpaka anaumwa. Anasema maana huyu msichana alikuwa mwanamali. Mwanamali maana yake alikuwa hajaolewa lakini pia alikuwa ni bikira. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Sasa angalia dhambi inafanya kazi. Yeye aliona hawezi kumfanya dada yake nini? Chochote. Kwa sababu ni dada yake. Lakini ndio hivyo anaendelea kuugulia maumivu. Mstari wa 3 akapatikana rafiki wa ovyo, wa ovyo, a very bad friend. Amnoni alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu, mwana wa Shama, nduguye Daudi. Yaani ndugu yake sasa anamshauri huyu ili alale na dada yake. Ni ndugu. Yaani hii familia ilikuwa na watu waovu waovu, sijui wametokea wapi hao. Na Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, jamaa alikuwa na akili lakini akili za kijinga. Mstari wa 3, wa 4. Akamshauri akamwambiaje, wewe bwana, wewe lala tu nyumbani. Lala tu nyumbani. Kwanza akamuuliza, mwana wa mfalme, kwa nini unakonda hivi siku kwa siku na hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu langu. Mstari unaofuata wa 5. Jamaa akampa akili ya uovu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye wewe ni mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama humwambie mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile. Kumbe mkate huu anaomwambia baba yake ni tofauti na mkate ule anaotaka. Akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake.
Ndio dawa ya kukonda kwako kweli Amnoni? Mstari wa 6, akaona ushauri unafanya kazi, akauchukua. Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusia niandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula. Unaona huyu ndugu, maana ya mazingira yanayoandaa ni mazingira ya zinaa. Ndio ujue zinaa inahitaji gharama. Kujifanya unaumwa, kumdanganya baba yako, yani dhambi ya uongo wa kujifanya unaumwa, dhambi ya uongo wa kumdanganya baba yako, dhambi ya uongo wa kumdanganya dada yako unaumwa aje akupikie. Yani uongo huo wote ni kwa ajili ya kuzalisha tukio moja la zinaa. Kwa hiyo zinaa inaweza ikazalisha matukio mengi ya dhambi mpaka ifikiwe. Kuna mwingine inabidi amlete kwenye ulevi kwanza, wanywe, baada ya hapo ndo atumie nguvu. Simama kwa miguu yako. Tamalizia ya mambo. Nataka kwa dakika chache uombe na kila kinyume na kila tukio ambalo limepangiliwa rohoni la kukuangusha kwenye dhambi. Kwa dakika chache nataka tuombe kinyume na kila tukio ambalo limepangiliwa rohoni la kukuangusha kwenye dhambi. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kila tukio la dhambi. Sema tena katika jina la Yesu. Kila tukio la dhambi ambalo adui ameliandaa kwenye ulimwengu wa roho ili linishambulie, leo ninalipangua kwa jina la Yesu. Leo ninalipangua kwa jina la Yesu. Kila tukio la dhambi ambalo adui ameliandaa kwenye ulimwengu wa roho ili liniangushe, napangua, napangua, na haribu kwa jina la Yesu. Na haribu kwa jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Leo ninapangua kila tukio la dhambi ambalo adui ameliandaa kwenye ulimwengu wa roho, na alipangua kwa jina la Yesu. Haliniwezi, haliniwezi, haliniwezi. Na kwa dakika chache shughulika na kila tukio la dhambi ambalo adui amelipanga kinyume chako kwenye ulimwengu wa roho. Kila tukio la dhambi, kila tukio la dhambi ambalo adui amelipanga kinyume chako kwenye ulimwengu wa roho, tunalipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunalipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho ya dhambi ambayo imeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ikujilie, ambayo imetumwa ikuangushe mwezi wa 8, ikuangushe mwezi wa 9, ikuangushe mwezi wa 10, ikuangushe mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwaka huu au miaka mingine ijayo, roho ninaenda kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafutilia mbali na ikamata ile roho, yule pepo wa uongo, pepo wa zinaa, pepo wote wa dhambi, pepo wa tabia sugu, pepo wa hasira uliyetumwa kutengeneza tukio, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kupangua, na kupangua, na kupangua, na kupangua, na kupangua, na kupangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huniwezi mimi wala mshirika yote. Rabababa sanda nama yantaradabasaka yekandaradabadaba. Yesu alimuonya Yuda, maana tukio lilikuwa limeshaandaliwa linamsubiria muhusika. Anapangua kila tukio linalonisubiria rohoni, tukio la dhambi, tukio la zinaa, tukio la uovu linalonisubiria kwenye ulimwengu wa roho. Napangua kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu, napangua kwa jina la Yesu. Shughulika, shughulika nalo, shughulika nalo, pambana, pangua, pangua, pangua ile roho iliyochukua dhamana ikasema mbele za Bwana ya kwamba itakuja ikuangushe. Leo naiangusha, leo naiangusha, leo naiangusha, leo naiangusha kila roho ya uzito unayeniotea, unayenitamani, uliyesimama kwenye mlango, unayetaka kunicontrol, kunidhibiti na kuamrisha. Achia, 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 achia. Akapata mandekasa yantatalamandaraba yakapariantaradaba yekanda na masaya. Napangua tamaa ya macho iliyotumwa kunitafuta, tamaa ya fedha, tamaa ya mwili iliyotumwa kunitafuta. Roho yoyote kwa jina la Yesu haitaniona, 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 haitaniweza, haitaniweza, haitaniweza. Na kuangusha kwa damu ya Yesu, na kuangusha kwa damu ya Yesu. Mwachie kila mmoja, mwachie kila mmoja. Ikaparadaba asanda na mama
Riantadabadabadaba mandakaparababa shaparatadaba yeketedebadaba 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 ikarandaraba asapariantarama yantarandabababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu napangua, napangua, nafisha, nafisha, naua, naua, naua hiyo roho ya giza, hiyo roho ya kuzimu, na kuangusha, na kuangusha. Uliyetumwa kutia doa kwenye wito wangu, uliyetumwa kutia doa, kuchafua wito wangu, kuchafua vazi langu, kuchafua huduma yangu, na kupangua. Humuwezi baba yangu, humuwezi mama yangu, huniwezi, huwawezi viongozi wa kanisa, huwawezi mashemasi, huwawezi Waters of Life, huwawezi kwa jina Yesu, huwawezi vijana wa kanisa hili, huwawezi akina mama, huwawezi akina baba, kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, tunaangusha kila roho ya dhambi kwa jina la Yesu. Subiri nikuonyeshe jambo lingine. Dhambi inaweza ikakamata majira. Kuna siku inaitwa siku ya uovu. Manake tukio ile au roho ya dhambi inaweza ikatafuta siku au siku ikapangiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 13. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 13. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Maana yake rohoni wanaweza wakapangilia na siku, wakapangilia kalenda. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kila siku, kila saa iliyokamatwa na mikono ya uovu kwenye ulimwengu wa roho ili nianguke kwenye hiyo wiki, kwenye huo mwezi, kwenye hiyo siku, kwenye hiyo saa, leo naifyeka, naifyeka, naifyeka kwa jina Yesu.
Subiri, subiri dakika moja tena. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Nataka nikuonyeshe ya kwamba ayamanderebo sakaraba rikarababa sayamandarabo. Anasema, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko yako mahali pake. Maana yake umeisemesha siku, majira. Siku ni majira, majira. Mstari wa 13, kwa nini uyasemeshe majira? Anasema ni kwamba maneno yako yapate kuishika maisha ya dunia na waovu wakung'utu wakawe mbali nayo. Maana yake waovu wanaweza wakakimbilia siku. Yaani sasa hivi inawezekana ile roho ya zinaa imewahi mbele, kuna siku imewahi. Ile siku imekamatwa rohoni. Luka sura ya 22 mstari wa 53. Luka sura ya 22 mstari wa 53. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Anasema Yesu anasema kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Maana yake tuashumu anaongea na dhambi sasa. Kwamba we dhambi, mbona kila siku nilikuwepo? Mbona hukuninyoshea mikono? Alafu Yesu anasema lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Maana yake mamlaka ya giza yaliikamata hii saa yakajimilikisha ili saa hii yamtie Yesu kwenye mikono yake.
Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila majira yaliyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuniangusha, leo kwa jina la Yesu naamrisha kila muovu uliyewahi siku yangu, saa yangu, wiki yangu, mwezi wangu, achia, achia. Wakungute, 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 waachilie siku zako, waachilie majira yako, waachilie miaka yako, waachilie miezi yako, wakungute, waachie. Wale ambao huwa mnakimbilia majira, mnakimbilia kukamata majira. Akaparadabasata yanda kasanda ranama yekadababasaya yantana mama sanda. Mmepanga iwe ni Jumatatu, ninawapangua. Mmepanga iwe ni Jumanne, ninawapangua. Mmepanga iwe ni Jumatano, ninawapangua. Mmepanga iwe ni Alhamisi, ninawapangua. Mmepanga iwe ni Ijumaa, ninawapangua. Achia Jumamosi, achia Jumapili, achia mchana, achia usiku, achia mchana, achia usiku, achia asubuhi, achia jioni, achia dhuhuri, achia usiku wa manane, achia alfajiri. Na wanyang'anya majira ya siku, ya wiki, ya mwezi, hamtanishikilia. Na wakunguta, na wakunguta, na wakunguta, achia, na wakunguta, achia, na wakunguta, achia, na Na kungutachia yanda bada baba asabada mama mama rekanda bada bada ba ikaparada ba esanda kata rekada baba saya yantana mama sanda rekada bada bada ba. Yeah! Achia mwezi wangu wa 8, achia mwezi wangu wa 9, achia mwezi wa 10, achia mwezi wa 11, achia mwezi wa 12, achia Januari, achia Februari, achia March, achia Aprili, achia June, May, achia June, achia July, achia August, achia, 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 achia mwaka huu na miaka ijayo. Kila tukio la dhambi lililowahi saa, lililowahi siku, lililowahi mwezi, wiki, na kupangua kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa kila muda wangu ninaumiliki rohoni. Hakuna tukio litachukua muda wangu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kwa maombi haya ninavunja kila nira ya dhambi, kila tabia sugu, kila roho ya dhambi. I command you by the power of the Holy Spirit, break now kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho uliyekuja kupitia watu, uliyekuja kupitia familia aliyotokea, uliyepata kibali kutokea eneo analoishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu navunja nguvu yako juu yake. You will never control him or her again. Hautamuendesha tena kuanzia leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu navunja tabia za miaka mingi, tabia za kifamilia, tabia za vizazi, mwenendo mbaya ambao umeurithi kutoka kwenye vitu ambavyo umekuwa ukivisikiliza au ukiviangalia, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuangusha sasa kila ngome uliojenga kwenye mawazo yake, ili kwa njia hiyo umwendeshe na kumtawala. I break it now kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu natangaza it is well from today. Umeshinda na hautarudi chini tena katika jina la Yesu nimeomba. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Mungu wa mbinguni akubariki na akulinde katika jina la Yesu. Bwana akuongoze na akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali na akuinue katika jina la Yesu. Sema amen. Kamata sadaka yako pale ulipo, na wale wa mtandaoni naweza ukatoa sadaka yako. Hallelujah.